Kuwa tumechelewa kama dakika ngapi hivi kidogo ambazo tungepashwa kuwa live pamoja na wewe, lakini kwa sababu tumekuwa na programu zingine za maombi kwa kanisa. Unajua siku hizi tunaendelea kufanya vitu vyetu. Tunaendelea kufanya vitu vyetu kwenye Zoom kama kawaida, ambapo tunaendelea kukutanana na huwa tunakuwa na Bible study ambapo unaweza kujiunga pia pamoja na sisi kwenye Zoom, through Zoom tukifanya kitu tunaita Bible study. Na kwa Bible study yetu tunaendelea bado kuangalia angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza cha Mfalme Sulemani, jinsi gani alivyokuwa akijenga kanisa, hekalu lake. So kwa hivyo ningetaka kuambia hivi mtazamaji, ikiwa unaendelea kutufuata tukiwa hapa Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukushushia vitu, karibu sana, usiendelee kukosa kutufuata. Endelea kushare video yetu, endelea kualika wengine ili at least wengine waendelee pia kuenjoy, waendelee kusikia kwa lile ambalo tunakwenda kuzungumzia. Leo tuko na mada yetu ambayo tunakwenda kuizungumzia na ni mada mzuri. Kuna namba ya simu hapo, ikiwa unaweza kutaka kuhudhuria ndani, tunaweza kushukuru sana ikiwa unaweza kutaka kuhudhuria. Mimi wako ni Solomoni Baleke ambaye niko hapa kutoka kwenye studio zetu. Kila mara ninakuambia kwamba mimi ni mtazamaji au mtangazaji wako. Samahani, kumradhi, Kiswahili sometimes kinachanganya. So mimi ni mtangazaji wako ambaye naendelea kukuletea vipindi murwa, vipindi barabara kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea tu kuendelea kuwatch wewe ambaye unatufuata, na tunaendelea kukushukuru. Kama vile unaona hapo kwenye screen zetu tuko na pastor ama apostle ama huwa ninamuita kwamba ni prophet John, Pastor John Mwendwa. Prophet ni Pastor John Mwendwa ambaye anatokea hapo Moi's Bridge, ambapo anaendelea pia kutuletea vipindi vyetu hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo tunaendelea kumkaribisha kila mara kutuletea vipindi vya kutuponya moyo na kutupatia kabisa nguvu tena. Anaitwa Pastor John Mwendwa kutoka hapo Moi's Bridge, ambaye anakuwa na kipindi cha ile tunaita Sauti ya Faraja. Sauti ya Faraja huwa inakuwa live kila Thursday saa 4 za hapa. So inafanyika saa 10 kule Kenya, lakini tunakuwa naye saa 4 ya usiku hapa kwetu kamili. So kwa hivyo kila Thursday utakwenda kumfata mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa ambaye anaendelea kuwa pamoja nasi kila Thursday. So kwa hivyo mtazamaji ambaye anaendelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, tuko ndani ya studio, tunaendelea kukualika, tunaendelea kusema vitu viko barabara kabisa, isipokuwa wewe tu kuendelea kujiunga na kuendelea kushare video yetu. Endelea kushare video yetu ili wengine waweze kuona kwamba tayari tuko live kwenye video ama kwenye Facebook yako. Ukienda pale kwenye YouTube usikose kutushare please. Share video zetu, enda kwenye page, andika Winnipeg Swahili TV. Na ikiwa unaweza kuhitaji ya kwamba tuweze kukuhost, tuweze kukuwa na wewe direct hapa, unaweza kutuandikia kwenye Winnipeg Swahili TV. Unaweza kututumia ujumbe tukaweza kukuhost, ama unaweza kufika wewe mwenyewe ukatuongelesha, ukatupigia simu yetu. Nilisema kwamba nambari ya simu iko hapo kwenye studio. Nambari ya simu iko hapo mbele kabisa, ukitaka kuipata utaipata. Nambari ya simu iko hapo, unaweza kuiona na ukaweza kuitumia. Namba yetu ya simu ni 1, ukiwa nje ya Winnipeg, unaweza kuweka 1 kwanza, kisha unaweka 204 869 4460. So hiyo ni namba yetu ya simu. Ukitaka kutupigia simu unaweza ukatufikia haraka iwezekanavyo. Na ikiwa unaweza kutaka kwamba unaweza kuchangia kwenye mada yetu ya leo, mada yetu ya leo ambayo tunaizungumzia, tunasema hivi: je, mzazi anaweza kumchukia mtoto wake? Hiyo ndo mada yetu ya leo. Na ikiwa unaweza kujisikia kwamba uko free, unaweza kuchangia, unaweza kupiga hiyo simu ili tuweze kujumuika pamoja. Nataka tu kukukumbusha kwamba tuko na tutakuwa na program ya 31st ambayo itakuwa Itakuwa ni program ya overnight ambayo itaongozwa na mchungaji Pastor Theo, ambayo itakuwa kwenye Zoom live. 31st itakuwa crossover ambayo tutakuwa tuko tunaendelea kuvuka mwaka ikiwa Mungu anatupatia neema ya kufika pale. Na kwa hivyo ningependa tu kukukumbusha hivyo na kukuambia kwamba 27 tena tutakuwa 26 27 tena tutakuwa na mchungaji ambaye tutakuwa naye hapo ndani tena kwenye Zoom. Tutakuwa akiongelea the divine visitation, the night of divine visitation, ambayo itakuwa kabisa usiku mzuri, utakuwa usiku mwanana, usiku ambao utakwenda kubarikiwa, usiku ambao utakwenda kujisikia kabisa, utakwenda kubarikiwa kupitia huo usiku. Ikiwa wewe hautakuwa kazini wala utakuwa wapi, hata ukiwa kazini unaweza kutufata ili uweze kusikia vile ambavyo tunaendelea kukuletea kutoka hapa Winnipeg. Basi unaweza, kuna simu hapo mbele ambayo unaweza kuipiga, pia unaweza kutupigia ukijisikia kwamba unaweza kutujoin kwa video call. Unaweza kuniambia ukanitumia namba yako tukakutumia kwenye WhatsApp link yetu ili uweze kujiunga pamoja na sisi kwenye hii program yetu ya leo. Nilikwambia kwamba tuko tunaongelea mada ya leo, tunazungumzia jambo fulani ambalo maybe watu wengi wanalidharau. Kazi yetu sisi kama media ni kazi ya kuweza kucorrect. Yaani kazi yetu sisi ni kubadilisha, ni kujaribu kukosoa pale ambapo watu tunafanya makosa na kuweza kuweka wazi tukikutanana na watu wengine ambao wanaweza kuwa na akili, wanaweza kuwa na hali kidogo ya hekima, kuweza kufanya lile ambalo tunaweza kulifanya. Nataka kukumbusha kwamba uko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukuita na kuendelea kukuambia kwamba ikiwa una show yako unataka kukuja kufanya show, karibu sana, lakini kumbuka bado tuko limited na the government of Manitoba kuhusu watu kukusanyika.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV nzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba.
Bila kusahau, tunapoendelea na show yetu, nataka kukuambia hivi.
Karibu sana mtazamaji wetu, yo.
Kuna watu ambao wanaendelea kufanya kazi katika Winnipeg, na bila hivyo, kama vile ulivyoona kwamba tuna ugonjwa ama virusi vya corona ambavyo vinaendelea kuzunguka kabisa kwenye virusi vya corona vinaendelea kuzunguka kila mara. Na ikiwa virusi vya corona vinaendelea kutembea, virusi vya corona vinaendelea kuzunguka, virusi vya corona vinaendelea kuharibu watu, please take care of yourself. Remember, corona is still there. Corona is still there. We still have corona with us. So don't move around, don't go anywhere without any reason, without any things. Please go and go with a purpose, go and do whatever you want to do outside there, because it's really not safe to go anywhere. So nataka kuambia kwamba kufatana na vile ambavyo tunazungumzia kuhusu corona, nataka kukuambia kwamba tuna mask hapa, tuna mask ambazo ukiwa utahitaji kupata mask, ziko mask hapa ambazo unaweza chukua free of charge. Kuko mask and ukitaka unaweza kuniandikia kwa Winnipeg Swahili TV, tukakutanana nikaweza kukupatia mask zako. So tuko na mask, ikiwa unazihitaji utakuja chukua. Tuko na couples of designers za mask, kuko zingine hapa. Instead of you going and buy, we have free mask for you. So unaweza kuja ukachukua mask, we have free mask for you. Mtazamaji ambaye unayetazama, tuko na mask za bure. Ukitaka kukuja uchukue, tuandikie, tutaangalia jinsi tutakutanana, ukuje uchukue mask ili uweze kuvaa. Ziko free, we don't charge you any money. Lakini ukienda mahali watakucharge pesa, but these ones we are giving free. Just come, let me know, then you will get your mask. So kwa hivyo ninataka kukuambia kwamba tuko kwenye Winnipeg Swahili TV na ninataka kukuambia mask hizi ziko hapa kwa wingi. Ukitaka unakuja unachukua mask yako ya bure, hauhitaji pesa kusudi upate mask. So bila kusahau ya kwamba mahali pote ambapo utaenda usisahau kusanitize. Don't forget to sanitize your hand. Please sanitize your hand, sanitize your hand, use your sanitizer. Use sanitizer to clean up or to make sure uko sawa kabisa kwenye safety. Mtazamaji wetu, nataka kukuambia kwamba leo ni siku mzuri.
Leo ni siku njema Bwana aliifanya. Na kwa sababu tuko hapa ndani ya studio zetu, endelea kushare video yetu ili tuweze kuona ya kwamba unaambatana pamoja na sisi. Na usikae tu pale, usikose kushare video yetu. Endelea kushare video yetu kwa wale ambao unawajua marafiki na wale wengine ambao unajua kabisa hawa wanaweza kujiunga na Winnipeg Swahili TV ili waweze kushare video. Share video, share video, kwa sababu unaposhare unatusaidia. Na usisahau pia kufollow, utufollow kwenye YouTube. Tuko pale kwenye YouTube kwenye Winnipeg Swahili TV. Ukifika pale kwenye Winnipeg Swahili TV utatupata kabisa tukiwa live. So kwa hivyo endelea kutufata, kuna video zetu endelea kuzifata, zina mafundisho mengi sana ambayo ukitaka kujifunza zaidi kufatana na yale ambayo tuko tunazungumza kila siku, tunakuwa na madebate ambayo tunakuambia kwamba endelea tu kujiunga na sisi. Wakati ambao unaendelea kujiunga na sisi, unaendelea kujua vitu vizuri. Nikiwa live kutoka hapa Winnipeg, studio zetu za Winnipeg, Manitoba. Naendelea kuwashukuru wote watazamaji ambao mnaendelea kutufuata. Naendelea kusema karibu, karibu tena kuendelea kujiunga. Nimesema kwamba kuna nambari ya simu ambayo ukitaka kujiunga kwenye mada yetu, nambari yetu ya simu ni 204 204 86 9 ama kenda 44 60. Our number, if you want to participate in our debates, our debate of today is about can a parent hate his own child? That's the debate of today. So if anaweza kumchukia, kwa nini anaweza kumchukia? Ama sababu gani zinaweza tuma mzazi akamchukia mtoto wake? Nimesema namba yetu ya simu iko pale. Ikiwa utakwenda kujiunga na sisi, ukiwa unaweza kupiga simu yako, basi unaweza kujiunga pamoja na sisi. Na ikiwa unaweza taka kujiunga pamoja na sisi kupitia Zoom, bado ni mzuri pia, unaweza kujiunga pia kwenye Zoom. So kwa hivyo endelea tu kujiunga pamoja na sisi, na kuna link pale ikiwa kwa wale ambao wamepata hiyo, ikiwa unaweza kutaka kujiunga basi unaweza kuingia tukaweze kukuita ili uweze kuongea kwa mada ambayo tuko nayo. Kwa wale ambao mmetuandikia kwenye Zoom, unaweza kuanza kujaribu kupiga. Ninajua sometimes Zoom inakuwa na shida ambapo sometimes zinachelewa. So kwa hivyo tuko tayari hewani. Kwa wale ambao wanaona kwamba hatujakuwa hewani, lakini tuko hewani tayari. Endelea tu kujiunga pamoja na sisi, tuko hewani. Tulisema kwamba ukitaka zaidi kujiunga na sisi unaweza kupiga simu yako. Nambari ya simu ni 204-869-4460. Nambari yetu ya simu ni 204-8694 8, it's 204-8694-460. So unaweza pia kupiga kwa WhatsApp, itapita bado. Itapita bado. Unaweza kupiga kwa WhatsApp pia, hiyo namba tutakwenda kukupata. Ikiwa unaweza kupiga kwa WhatsApp bado tutakupata. So ninataka kukualika tu mtazamaji ambaye anaendelea kututazama ya kwamba tuko na mada yetu ambayo tunaizungumzia leo. Tunasema hivi, swali ni kwamba na swali langu ni kwamba Dominique, piga simu ili uweze kuuliza bwana. Swali langu ni hili, je, mzazi anaweza kumchukia mtoto wake? Hilo ndo swali la leo ambalo tuko nalo. Ikiwa kufatana na weye unaona kwamba mzazi anaweza kumchukia mtoto wake, basi tuambie kwa nini anaweza kumchukia, wala kwa nini anaweza kumchukia mzazi, kwa nini anaweza kuchukia mtoto wake, na wala kwa nini mzazi anaweza kumchukia, na wala kwa nini hawezi kumchukia. Najua kwamba wakati mmoja tunazaa, na wakati ambapo tunazaa tunaendelea kualika tunapata kwamba kuna kwanza mbele tuendelee, wacha kwanza nifungue katika neno la Mungu. Ningetaka tusome tu katika kitabu cha Luka Ningetaka kusoma katika kitabu cha Luka 15 mstari wake, ningesoma pale 20 zaidi. Ni historia ya mwana mpotevu. Hii historia ni ya mwana mpotevu ambayo imekuwa historia ambayo imekuwa popular sana. Hii historia imekuwa popular kabisa, na wakati imekuwa popular, watu wengi wameijua, watu wengi wameifahamu na wanajua kwa nini imekuwa historia ya mwana mpotevu. Biblia inatuambia kwamba mwana mpotevu alikuwa kuna baba huyu alikuwa na wana wawili, na hao wana wawili kulikuwa mkubwa na mdogo. Kama kawaida ya wadogo, mdogo alitaka kuonekana kwamba yeye ni mjuaji zaidi, na wakati ambapo alionekana kuwa mjuaji zaidi, ilibidi basi afanye nini? Ilibidi amwambie mzazi, so kwa mimi ninaona kama ninatosha nyama, ninaweza jiingilia sasa business zangu, naweza ingia mission zangu. Na baba kama kawaida akaona kwamba ni mzuri ikiwa mtoto anaweza kudai haki yake, basi kwa nini asimpatie haki yake? Na ndio sababu nataka kuambia hivi, ikiwa ni mzazi, swali langu linakuja tena pale, kwa nini mzazi aweze kumchukia mtoto wake aliye mzaa? Hilo ndo swali. Piga simu kwa nambari ambayo iko hapo mbele yako, piga simu ili tuweze kusikia mawazo yako. Biblia inatuambia hivi, nitasoma haswa, nitakimbia pale kwa 20 ambapo Biblia inatuambia kwamba mstari wake wa 20, Biblia inatuambia akaondoka. Wakati mtoto alipohangaika, Biblia inasema kwamba alipohangaika mahali alikuwa, akasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kuambia baba na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu mara moja. Baba akambusu mara moja. Mtu ambaye alifanya makosa, mtu ambaye alibeba pesa akaenda akazisquander, akaziharibu kwa mambo mengi mengi, na leo anarudia, anasema narudia, nakuja. Mzazi, tunazungumzia, je, mzazi kama mzazi, je, wewe kama mzazi unaweza kumchukia mtoto wako ambaye uliyemzaa? Basi piga simu ili tuweze kuzungumza, ikiwa utakuwa hapa Winnipeg, ikiwa utakuwa Canada mzima, ikiwa utakuwa nje, piga simu yako ili tuweze kuzungumza. Na vile vile ikiwa unataka tunaweza ingia kwenye Zoom kabisa, ukaingia pale, ambaye kwa yule amepata code, unaweza ingia pale tukaweza kuzungumza. Ikiwa utakuwa ready, tunaweza kukuchukua ili tusikie mawazo yako ambayo unaweza kuizungumza kwa wale ambao wako tayari, ambao wamekuwa pale ili waweze kuingia kwenye Zoom. Sijui kama kutakuwa yule ambaye amekuwa tayari ili tuweze kumchukua pale, na ikiwa utakuwa uko tayari kwenye Zoom, basi tutakualika uweze kujiunga pamoja na sisi. Basi ninaona comment moja hapa, Deo anasema hapana, mzazi hawezi kumchukia mtoto wake. Sasa sababu gani hawezi kumchukia mtoto wake? Hilo ndo swali ambalo mimi ninauliza. Kwa nini mzazi hawezi kumchukia mtoto wake? Ndio swali hilo ninauliza. Ikiwa hawezi kumchukia mtoto wake, kwa nini? Kwa nini hawezi kumchukia mtoto wake? That's my question. That's my question. Kwa nini hawezi kumchukia mtoto wake huyu mzazi? Ikiwa mzazi anaweza kumchukia mtoto wake, basi kwa nini asiweze kumchukia? Na ikiwa anaweza kumchukia, why? Ya, tunaendelea kukusubiri kwa comment yako, tunaendelea kukusubiri kwa comment yako. Ikiwa utakuwa uko ready, basi tutaenda utakwenda kujiunga pamoja na sisi. So swali langu ni kwamba kwa nini tusiweze kuwapenda watoto wetu? That's my question. Watu wanasema mtu hawezi kumchukia mtoto wake. Nataka tu kukuletea hii story ambayo nilikusomea, nikwambia kwamba kuna huyu mzazi ambaye alimpatia mtoto yake, aliwapatia mali, mmoja akadai kwamba yeye anaweza kwenda kufanya ama akaweza kufanya mali, akaweza kufanyisha mali ikakuwa mingi, lakini wakati alienda huko ikaenda onekana kwamba alisquander zile pesa, alienjoy sana, akajisahau kwamba na yeye ni mtoto. Wakati alifika kule ikabidi akaanza kuenjoy, akakula raha duniani kama vile Kingwendu anavyosema, akakula raha duniani. Alipokula raha duniani akakuja kumbuka kwamba vitu vyote vinaisha. Biblia inasema kwamba alikuwa analala na nguruwe, anakula chakula na nguruwe, kila kitu ambacho anakifanya kilikuwa kina sound bad. Basi akaamua kusema kwamba siwezi vumilia maisha kama na haya, lazima niende kwa baba yangu. Na naona ndugu Deo anaendelea kupana mawazo yake kusema kwamba mzazi hawezi kumchukia mtoto wake kwa sababu upendo wa mzazi kwa mtoto wake ni upendo wa fileo na sawa sawa gisi Mungu hawezi kutuchukia. Hayo ni mawazo kutoka kwa brother Deo. Anasema kwamba kweli Mungu anatupenda, na vile Mungu anatupenda ndio vile na sisi tunapasha kuwapenda watoto wetu. Na naangalia hapa mzazi ambaye nimepata simu kutoka British Columbia. Acha tusikie ni nani huyu. Karibu sana, ni nani mwenzangu kutoka British Columbia?
Ni Fanuel kutoka British Columbia.
Okay.
Nashukuru sana kupata maeneo hilo, neno lako kwa ndani ya television. Nasikia mambo ya mzazi hawezi kusikia mtoto yake.
Yeah.
Ni kweli mtoto ni mtoto, unajua ni damu ni damu.
Aha.
Mzazi hawezi kusikia mtoto yake, hata akifanya makosa gani, mzazi hawezi kusikia. Hiyo ndio swali mwenye nitajaribu kuongea ndani ya hiyo mambo.
Ya, unaweza, ndio naweza kutufafanulia kwa sababu kuna kuwa wale ambao wanasema kwamba mzazi anaweza kumchukia mtoto wako. Swali linakuja, je, ukweli ni kwamba anaweza kumchukia? Na ikiwa anaweza kumchukia, kwa nini anaweza kumchukia? Ama reasons gani zinaweza tuma mtu anamchukia mtoto wake ambaye alimzaa?
Region ni kama ni kusikia, lazima mtoto kama amekosea, mzazi anaanza kusikia, lakini hawezi kusikia ile ya kabisa ya milele, hawezi kabisa. Ni kama kiasi tu peke yake hivyo, alafu atarudia kupenda mtoto yake. Hii ndio reason.
Eske kuna kosa kubwa ambayo inaweza mfanya kabisa wewe, inaweza kufanya wewe mzazi ufike kwa wakati ya kumchukia mtoto wako kabisa kabisa ambaye umemzaa kabisa?
Hawezi. Hakuna mambo hivyo. Yeah. Hawezi kusikia mtoto yako. Hawezi kusikia mtoto yako kabisa milele na milele.
Okay, mbona nimewahi kusikia watu wanasema, unakuta kwamba mama anazungumzia anasema, huu mtoto mimi simupendi kwa sababu maybe baba yake yeye ndo alifanya mimi nisimalize masomo akanibebesha mimba, na juu ya hivyo unakuta kwamba mzazi anamchukia mtoto juu ya ile.
Kuhusu mambo ya mama, unajua wa mama roho zao ni kidogo. Roho zao ni kidogo sana. Anaweza kusikia lakini hawezi kusikia kabisa, itarudia kabisa kupenda mtoto yake. Eh? Yeah, ni hivyo. Hawezi kusikia is it forever? No. Hawezi kusikia hivyo.
Wow. Ya, kwa sababu kuna wazazi wengi tumeona wanafanya tabia zingine, unakuta mtu anakuambia kwanza wewe nakuchukia kwa sababu baba yako alinifanyia hivi, baba yako alinifanyia hivi.
Yeah, asante.
Baba yako alinifanyia hivi. Juu ya ile, yani anapoona mtoto wake anakumbuka ile picha ya mzee wake ama ya baba wake, na inabidi ile reaction aanze kureactia mtoto.
Kuhusu mambo za watu ya nje, mwenye anakumbuka mambo ya kitambo, baba yake amefanya hivyo hivyo, mambo kadhalika hivyo. Yaani ni kweli, unajua kuna msuki, kuna watu wanasukia watu juu ya ambao kama mimi ni mzazi nimefanya mkosa kitambo, eh? Na kufika kwa maka wangine ama kama maka kadhaa hivyo, lazima watu, unajua hii mambo ya kusukia watu wanaweka karoho. Kuna watu wengine naweka karoho kabisa, hawezi kufunguliwa, Hawezi kusema tila mambo ya kitambo tumewachana, hakuna, anaweka karoho kabisa, eh? So hiyo ndio yani utapata kufika maka kadhaa ya mbele, hiyo mambo mtoto yangu akifanya mkosa ngine, wale familia wanaanza kukumbuka ati oh, huyu ni mtoto ya fulani, kitambo baba yake alikuwa hivyo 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 hivyo, eh? Ndio hiyo ndio inaleta shida, eh?
Yeah. Ndiyo kabisa.
Lakini unajua sisi kama Wakristo
Ndio.
tukafanya mkosa hivyo, lazima tufunguliwe, tukae chini tuongee, alafu tuombe msamaha, hiyo mambo aishe tu hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ya, kwa sababu tulipoangalia katika kitabu cha Luka 15 mstari wake wa pale 20, imeonyesha kwamba kuna huyu baba ambaye alikuwa na watoto wawili, na wakati mmoja aliomba share yake, ikabidi aende huko kuskonda hiyo pesa, akafanya raha na baadaye akarudia nyumbani.
Ndio
Biblia inasema kama alirudia nyumbani na mzazi akampokea tena kwa furaha, mpaka ule ndugu yake akasirika. Sasa nikajaribu kuangalia ule upendo wa ule mzazi alikuwa naye. Kama wazazi wote wangekuwa na upendo, dunia ingekuwa vizuri zaidi. Lakini kwa leo mimi
zaidi sana sana sana. Yeah.
naona wazazi wengi, kunakuta mzazi anakuambia mimi nakuchukia kwa sababu baba yako alinifanya hivi. Kama ingekuwa baba yako ningekuwa niko vizuri. Unakuta kwamba mtu anakutukana, anatukana mtoto wake, anamwambia sura kama mama yako ama sura kama baba yako, eh? Eh? Sasa ni kweli kwamba wazazi tunapasha kuwa nachukua hasira zetu tuzimalizie kwa watoto, tukikompea na tukitaka kutukana wazazi wengine.
Ni kweli.
Unakuta unataka kumtukana mke wako, unaanza kumwambia aseme sijui sura kama ya, unatukana mtoto yako, toka pale bumbavu, kama sura kama mama yako, eh? Eh?
Unajua jinsi ya watu namna hivyo, kuna watu wengine na au kuna matusi ile tofauti tofauti. Unajua hawezi kutukana huyu mtoto, lazima anaenda kutukana mama yake ama ni baba yake tu hivyo. Hii ndio jinsi ya watu namna hivyo, eh?
Na ndo nakuta kwamba lazima hawa watoto wetu tunapashwa kuwafanya namna gani ili mtu ajue kwamba, unajua kuna watoto, mtoto tunasema mtoto ni baraka. Wakati mtoto anakuja ni baraka kutoka kwa Mungu, right? Lakini kwa nini tufike kwa wakati wewe mzazi unaweza kumtusi?
Ni kweli.
Kwa sababu unaweza kumchukia. Unakuta kwamba unakuta uko na watoto wawili, watatu, wanne, kuna ule ambaye unamuona unasikia kwamba ni shetani tu mbele yako. Sasa sijui kama upendo wa mzazi kabisa kufatana, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anatupenda, sisi ni watoto wa Mungu, na ikiwa wazazi wanaweza kutuchukia mwa hiyo hali, sijui sasa, sijui kama kuna wengine wanaweza kuchangia. Niko naona mawazo mengine hapa, kuna mtu mwingine ameweka mawazo kusema trending video click here, oh, I don't know Silas. So tunaendelea kuchunga mawazo na kuchangia. Ikiwa unaweza kuexplain zaidi, tunaweza shukuru zaidi.
Asante sana mkubwa, asante sana, tuendelee.
Ndiyo, nashukuru sana kwa kuweza kutuita na kuweza kutufata kabisa. Endelea kushare video zetu na endelea kutufuatilia kabisa.
Haya, sawa sawa, asante sana.
Mungu akubariki.
Kwa siku njema.
Asante sana.
Sawa.
Amena.
Basi watazamaji, endeleeni kujiunga pamoja nasi, muendelee tu kujiunga pamoja nasi, tunaendelea kuwachunga, tunaendelea kuwachunga. Ikiwa utaendelea kufuatilia sisi, tuko hapa ndani ya studio ambapo tunaendelea kukualika, tunaendelea kusema kwamba je, mzazi anaweza kumchukia mtoto yake aliyemzaa? Tupatie argument. Watu wengine wanasema hauwezi kumchukia kwa sababu upendo wa mzazi ni kama upendo wa Mungu ulio kwetu. Na nataka kuuliza sasa, na wale wazazi ambao wanawachukia watoto wao, je, ni aje? Wala unaweza kuwashauri namna gani wale wazazi ambao wanachukia watoto wao? Karibu sana, nimesema nambari ya simu ni 2048694460. Unaweza ita kwa WhatsApp, tutakupokea. Unaweza ita kwa simu kawaida, tutakupokea. Tuko hapa kabisa ndani ya studio zetu ili uweze kujiunga na sisi kwenye studio. Na ikiwa unaweza kuwa na link ukitaka kujiunga pamoja na sisi, tutumie friend request yetu, tutakuchukua kabisa kwenye studio zetu na tutaendelea kujiunga pamoja na wewe ikiwa uko ready. Karibu, karibu tu, karibu, tuendelee kujiunga pamoja nasi. Endelea tu kujiunga pamoja nasi kabisa. Uendelee tu kujiunga pamoja nasi kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Mimi jambo ambalo nitaka kusema hivi, jambo ambalo nitaka kuzungumza ni kwamba kweli wa ndugu, kuna uzito katika watu Waswahili wanasema aseme damu ni nzito kuliko maji. Nimeona watu wengi ambao wamepitia vitu mbalimbali. Nimeona watu wengi ambao wamepitia vituko mbalimbali. Nimeona watu wengi, hasa wazazi wengi, wamekuja kwa kipindi ambacho wameweza kureact, wameweza kutoa hisia zao na kuweza kuonesha kwamba wanawachukia watoto wao. Reason ni kwamba anachukia mtoto yake kwa sababu baba yake ya ule mtoto, haswa nazungumzia kuhusu wa kike, ya kwamba baba yake ya ule mtoto alimtesa sana katika mimba, na akapata bahati mzuri kwa sababu hangeweza kutoa mimba, hangeweza kubomoa mimba, ikabidi aamue kuzaa ile mimba. Lakini ukweli ni kwamba hangetaka kuzaa ile mimba kwa sababu alipata ile mimba katika njia ambayo haikukuwa vizuri, na anapoangalia ule mtoto anasikia kumchukia zaidi. Nataka kuuliza swali, je, unaweza kumchukia kama mzazi, unaweza kumchukia mtoto wako ambaye umemzaa? Haijalishi hali gani ambayo ulimzaa ndani, condition gani, wewe kama mzazi haswa wa mama, unaweza kumchukia? Endelea kutufata kwenye Winnipeg Swahili TV. Nataka kukumbusha kwamba tuko na mask ambazo ukitaka mask ziko hapa, mask za bure ziko hapa kabisa. You don't need to pay any dollar. So you just call me then come and grab mask. Tuko na mask hapa za ajili ya kuweza kujikinga, na ukitaka kupata zaidi ya hizi unaweza kumuita Brother Emmanuel kwa Winnipeg, The Voice of Winnipeg. Utapata hapo. Kuna mask zingine za mingi, na kuna hizi pia mask za surgical ambazo unaweza pata. You can get free, just call us then you will get free, just to protect you, kwa sababu tunataka, we care about you, we don't want you to get any trouble, but we care about you. Tunataka uingie upate mask yako, so tuite ili uweze kuchukua mask. Na our question still there, is it true that the parent can hate his or her own son or daughter? That's the question. If you are a parent, can you do that? Can you hate your own son or your own daughter? Unaweza kupiga simu yako ili tuweze kusikia mawazo yako ambayo unayo. Mawazo yako ni gani ambayo unayo kuhusu topic yetu ya leo ambayo tunazungumzia? Je, mzazi unaweza kumchukia mtoto wako? Nilikuwa nasema kwamba kuna reason fulani ambazo zinatuma wazazi wanaweza kuwachukia watoto wao.
Kuna wale wanasema kwamba huu mtoto nimemchukia kwa sababu ana tabia mbaya, huu mtoto namchukia kwa sababu baba yake alikuwa ananitesa wakati nilikuwa mjamzito, huu mtoto sijui baba yake alikuwa hivi. Haswa zaidi kuwa baba ndio wanakuwa mavictim, eh? Kwa sababu watoto wengi wanapata shida kupitia hali ya wazazi. Unakuta mtu anakuambia kwamba no, asante sana Pastor Roger kwa kuendelea kutupatia like. Acha nisikie, kuna simu ingine naingia hapa, tusikie mawazo ya Bwana Emmanuel. Karibu sana Brother Emmanuel kwa Winnipeg Swahili TV.
Ndio, asante. Habari ya jioni ya leo mtangazaji wetu.
Mzuri kaka, tunakushukuru sana kwa kuweza kutupigia ili tuweze kuangalia mada yetu ya leo. Mada yetu ni kwamba je, Emmanuel, unaweza kumchukia mtoto yako ambaye umemzaa?
Ndiyo, hiyo swali kabisa, iko swali kubwa sana, iko swali pia ngumu. Mada yetu ya siku ya leo, je, mzazi anaweza kumchukia mtoto wake?
Ndio.
Sasa mimi ningelipenda niulize hiyo swali kwa ingine namna. Ningeona kama je, mzazi anaweza kuwa na upendeleo kati ya watoto? Unaweza kumpenda mtoto fulani zaidi kuliko mwingine.
D'accord.
Ningeenda nao kwa hiyo namna.
Nimeiongea pia, nikasema unakuta mzazi anakuwa na watoto fulani, lakini anachagua, anasema nampenda huyu lakini huyu simpendi.
Anakuwa na favorite kid wake, mtoto wake mwenye anapendaka sana.
Na wote ni watoto wake.
Na anaanza kuionyesha hiyo kwa tabia mbaya sana. Kama vile wazazi natubidi tupende watoto wote kwanza sawa sawa. Hiyo kumchukia mzazi, kumchukia mtoto iko tamu iko ngumu sana. Saa zingine tunasema kumkasirikia mtoto wake. Unaweza kumkasirikia mtoto akifanya makosa, unamshauria, unamuedibisha, lakini kumchukia mtoto ambaye umemzaa, mimi naona kwanza ni kitendo moja nguvu sana. Hata kuku anawapenda, hata wanyama wanapenda watoto wao. Sasa mara ngapi binadamu usimpende mtoto wako? Watoto ni watoto, wanaweza kufanya makosa, wanaweza kupungukiwa. Lakini kuna wazazi ambao unakuta leo anakuambia, unakuta mtoto na mama waongeake hata hadi leo. Mimi mtoto hapendi kumuona mama na mama hapendi kumuona mtoto hata leo.
And that's hilo ndo.
Wanaishi kama chui na mbuzi, maana mwenye anaona mwenzake anamkula kabisa. Sikia mtoto anakuambia sitasamehe mamangu, ama mtoto anasema sitasamehe wazazi wangu, na wazazi wanasema huyo mtoto sitamsamehe hata siku moja. Njoo kwa watu wenye wanakomalia kama Afrika, ulikuwa unafika hata wazazi wanafika kwa muda wa kumlaani mtoto. Kama mzazi anafika anaweza kumlaani mtoto, maana alishamchukia, na zaidi ya chuki anafika hata kwa kiwango cha kumlaani mtoto.
That's the question. Kwa nini ufike kulaani mtoto wako?
Njoo tulikuwa nakuta sasa, kwa nini ufike kumlaani mtoto wako? Lakini hiyo sio mzuri kama vile mzazi, na hiyo ya kuelewa wazazi, watoto wanaweza pungukiwa, wanaweza kufanya makosa, especially wakiwa wa teenager, kwa hiyo teenage hiyo miaka 10 na watoto wanapungukiwa mara mingi na kuchanganyikiwa na mambo mingi mingi. Ya muhimu tu sana huruma ikue. Lakini hata Bibliani tukisoma maandiko matakatifu Biblia kuna kama ni Rebeka alikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa mwenye kuwinda manyama, mwingine alikuwa anaikalaka naye sana. Hiyo historia nipatie historia bwana, huyu msomaji wa Biblia sana. Akapendelea mwingine mtoto akamvalisha ngozi kama ya nyama, akuwa na manyoya kama ya historia ya Esau na nani na
Hiyo ilikuwa ni historia ya Yakobo, ya Esau na Yakobo.
unakuta mama anakuwa na upendeleo mwingi sana kwa mtoto mmoja fulani kuliko mwingine mtoto, mpaka anamuibia kitu ambacho haiko kyake, anakipatia mtoto mwenye alikuwa anapenda.
Unaona?
Na unaona shida ambayo ilitokea Biblia sababu ya mambo kama hiyo.
Ndio.
Sasa mtoto uzazi kushakuwa kwa hiyo lengo ni kuleta chuki na fitina na magombano kati ya watoto. Naamini kwamba watoto wanapungukiwa mara mingi, wanafanya makosa, na sijui kama mtu anaweza kuchukia damu yake. Kweli unaweza kasirika kama vile mzazi, unaweza ukamwadibisha, ukampatia malipizi fulani, punishment, lakini usifikirie kwa kiwango cha kumchukia mtoto wako. Hata wengine wazazi wanaenda mbali hadi kumlaani mtoto. Sasa hiyo sio mambo mzuri, ituache hiyo.
Imagine. Imagine.
Kama vile mzazi usijue shucha mtoto wako. Unaweza sema maneno mabaya leo, unaenda kwa kumfuata maisha yake, utajuaka wewe mzazi ndio ulimlaani yaka bila kujua. Leo umekasirika kama vile mzazi ulikuwa na hasira kwa mtoto, jaribu kudeal na kucorrige na kucontrol hiyo hasira yako. Kwa hiyo hasira isije ikakutuma ukafanya mambo ambayo utakuja kujuta au kesho ulifanyiaka nini. Kama vile mzazi
Imagine tena ni mtoto mwenye umekaa naye 9 months kwa tumbo.
9 months umemchukua kwenye tumbo lako, na umesikia zungumza kitu moja hapo, nakuta mzazi anaanza kumtukana mtoto, wewe uko kichwa saba babako, kichwa saba kwenu, kichwa hiyo maneno kama hiyo. Wana wanasemaga mingi sana babake huyo. Ona nini anakuwa kaishi. Sasa ukianza kumwambia vile mtoto ni kumtusi baba yake. Sasa acha hiyo mambo ya kwanza kuwatusi watoto, kuwavalisha tabia ya baba yao ama ya kwa baba yao. Ona kichwa kule sasa shangazi yake. Ona iko na bili vile safu mtu fulani, unakuta sio maneno mzuri kama vile mzazi. Biblia inatuambia ulimi ni kiumbe kidogo, lakini ndani ya ulimi mnatoka nini? Baraka na laana.
Unaweza kusema neno fulani leo, haujui ita affect mtoto generation and hata generation. Kwani kwa mzazi unapawa huko kama Mungu wa pili mu maisha yake.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Ukimwambia maneno ya baraka, ukimtamkia maneno ya baraka, atabarikiwa. Ukimwekea fitina na chuki na unamchukia huko moyoni mwake, hiyo chuki tena inamfuata maisha yake yote. Ndio maana sisi kama vile wazazi, tafadhali, watoto wanaweza kupungukiwa, wanaweza kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanaweza kutukwaza ama kutukosea. Tukue na hiyo hekima ya kujua gisi gani ya kudeal na shida ambazo zinatokea na watoto, na kuangalia gisi gani tunaweza kurepair, kutengeneza. Na Biblia inasema ukikufa na hiyo chuki, uko unamchukia mtu, unakufa moja tu mimi natengeneza mahali pako ni jehanamu. Hata unaimba mara ngapi, hata unaingia kanisani mara ngapi, kama bado uko na chuki. Biblia inasema hasira yetu isifike kesho yake, maana jua isilale kama bado hiyo hasira ungali nayo. Sasa mtu mzazi unaenda kuchukia mtoto, unakuwa na hiyo chuki ya milele, unakuta machuki iko generational, miaka moja, mbili, tatu, mtu anaendelea kumchukia mtu. Sasa wewe mwisho wako utakuwa nini? Na utaona mtu kama anachukua Biblia, anaenda kanisani, anaimba hata kwenye madhabahu, hata sadaka anatoa, anasema sadaka yako kuimba kwako, hiyo sadaka sasa tunafanya kabla hujamsamehe huyo mtu ambaye uko na chuki naye, unafanya kazi ya bure. Mungu aturumie sana. Ya muhimu ni kwanza kutengeneza kule, kumsamehe huyo mtu, fungua roho yako.
Vraiment. Ya, kuna
Le pardon est une force qui libère. Wafaransa wanasema huruma, msamaha ni nguvu yenye kufungua mtu. Le pardon est une force qui libère. Ukishajifungua hivyo, ndio Mungu anaweza kusikia maombi yako, anaweza kubariki. Ndio yangu nilikuwa na kusema, na mzazi kabisa kumchukia na si neno mzuri, usimchukie mtoto wako.
ya kuna na kuna scenario moja nimewahi kusikia, ndugu Emmanuel, mtu anasema kwamba kuna kijana ambaye aliwahi aseme, oh, hizo ni historia kusema kwamba mama yake na dada yake ndio walimuua, ndio walihusika katika kumuua.
Tangu
Unaona? Unaua mtoto yako ambaye umemzaa. Chuki gani hiyo? Ni chuki gani ambaye inaweza fika mpaka pale?
Hiyo ni chuki mwa mbaya sana. Basi sasa ulimchukulia ni kwa miezi 9. Tafadhali ungemtoa kama basi yangu unafanya abortion, unafanya abortion kwa wala kushamtia kudunia, umemlea kisha.
Tena ni kijana ambaye alikuwa university tayari. Unaona?
Hiyo ni shida sana. Sasa walikuwa wanafia nini? Wengine watu wanakuwa wanaombewa masacrifice.
Niambie sasa.
Unajua wengine wazazi wanafanya vitu fulani, wanamuomba, ameenda kuomba, wanampatia ma condition, tupatie mtoto wako fulani wa kwanza manini, ili wanadanganywa na wachawi na watu wa madawa. Wewe unaona ili ufanikiwe, tupatie mtoto wako wa kwanza tu, wanakuomba ma condition moja nguvu. Tunakuta mzazi anafaa kwa inaweza sukuma mzazi kwa kiwango kama hicho. Kwani kama Aisha maisha muaidia kama mamilioni ya madollars, ukitupatia mtoto wako wa kwanza, kumbe ni uongo mtupu. Ukishapata mtoto wako wa kwanza, wanakuambia tupatie na wa mwisho, tupatie na baba yako na mama yako, mpaka watakupatia ma condition ambazo unakuta hautaweza tena kuzitimiza. Wanaanza kupatia ma condition ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimepata mtoto wa kwanza, tuambie tupatie wa mwisho, tupatie baba yako, tupatie mama yako, rafiki yako mwanapenda. Unakuta mambo yanakuwa mingi, condition, umeshindwa condition, wewe hautapata pesa. Wanakuzungurusha hivyo na kuchokesha mpaka unamaliza watu buru, unakajikuta ulishamaliza watu wote ya karibu ya familia yako, haujui uliwamalizia nini.
Wanawamaliza wote.
Nafikiri kama watu kama wachawi wenyewe wanaweza sukuma mtu kwenda kwa maviwango kama hivi, lakini mzazi kuwa na chuki kwa mtoto inaweza kuwa, lakini sikuwa kwa muda mrefu.
Huruma sana.
Usilale hata hiyo chuki unamsirikia. Sherti atafanya makosa, atafanya nini? Kuna wazazi, kuna watoto waongea wazazi wao biko hapa Bulaya, wazazi huko Afrika, na salama nakwambia habari ya wazazi yako. Sasa akataka kusikia habari ya wazazi yangu. Alikufaka nini? Unakosa wazazi unafaka mtoto nini?
Niambie.
Na kuna wazazi unasikia hata baada ya hata kujua habari ya mtoto wake. So chuki isijue kama kosa ya kiwango gani za sukuma mtu awe na roho ya kinyama hadi hiyo level ya kumchukia mtu mpaka kusema hata jina yake ama sauti yake hapendi kusikia. Na mtu anamaliza mwaka moja, mbili, tatu, nne hata tano haujaongea na wazazi wako. Hakuna laaniwa kabisa. Mzazi ni mzazi, wazazi wanaweza pungukiwa pia, wazazi pia wanaweza kupungukiwa, lakini acha msamaha iwe juu ya yote tunaweza kufanya. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa mchango wangu mchache kwa siku ya leo. Sisi tumetangaza hapo mask ziko, wenye kutaka mask tunabaki kama na 4000 mask, na baki mask kama 1000, tulikuwa na 10,000, tumeshapana wanja 6,000 hivi, tunabaki kama na 4000 something.
Yes, and that's
Bado stock iko mingi, wenye kutaka mask tujikinge, tujiprotect, COVID iko real. Tumeona imechukua watu kwenye community yetu, na kama tangazo ningepitisha contribution ya president ya kuchanga kwa mchango ya majeshi ya president inaendelea.
Yes. Yeah.
Wandugu wapenzi, nafikiri utaiongelea pia zaidi hapo kwenye mitambo yetu, wakumbushe watu jinsi ya kucontribute, na contributions zinaendelea kwa wale ambao bado hawajaweka michango yao.
Ndio. Ndio.
Tufanye haraka, kwani tazika tarehe 18 na itakuwa jambo muhimu kumheshimisha president wetu muziki katika njia zinazofaa. Asante Bwana Solomon na kurudishia mitambo bwana.
Asante sana.
Asante kwa kazi na huduma unayofanya kwa community yetu. Tunashukuru.
Asante sana. Naona mchungaji Pastor Theo naye anasema anataka kuongeza. Asante pia.
Haya,
Nashukuru sana. Karibu sana pia mchungaji, tusikie mawazo.
tunafuata. Asante sana.
Tusikie mawazo, na nataka kuwakumbusha watazamaji wetu ya kwamba kesho tena tutakuwa ndani ya studio, tutakuwa tena na mada yetu, tuangalie makosa 7 ya wanawake ambao wameolewa wanafanya katika nyumba. So usitoke, kesho tutakuwa tena pamoja na makosa 7 wanayoifanya wamama ndani ya nyumba baada ya kuolewa, makosa gani wanayoifanya. Tutakuwa na point ambayo tutazungumzia tena, tutakualika uweze kushughulika. Ikiwa uko mama utatuambia, ikiwa uko baba, lakini tunasema kwamba tutaangalia makosa mtu akishaolewa, kuna vitu fulani ambayo anavifanya ambayo havistahili kufanyika. Ile wakati bado uko nyumbani ulikuwa unafanya, lakini unapoingia katika nyumba vitu vinabadilika. Usikose kesho, tutakuwa tena live hapa before tuingie kwenye kipindi cha mchungaji John, Pastor John Mwendwa kutoka Kenya kesho Thursday. So kwa hivyo tuchukue mchungaji pia, tusikie mawazo ya mchungaji Pastor Theo. Karibu sana Pastor, uko kwenye Winnipeg Swahili TV.
Yes, asante sana, asante sana mpendwa. Asante sana kabisa Winnipeg Swahili TV.
Tunashukuru.
Ni mada mzuri sana ambayo mko mnaongelea kabisa. Na ninafurahia sana intervention ya Emmanuel.
Ndio.
Emmanuel kabisa inaonekana tu kama angali atahubiri injili na atakuwa pastor.
Yes.
Bamwaki tu. Yeah.
Yes, pastor, compare mbele uzungumuze, ukikompare kwanza na kitabu cha Luka 15:1 mpaka 20 pale kwa historia ya mwana mpotevu, kama mzazi wewe unaweza kuzungumza nini kuhusu hii mambo ambayo tuko tunazungumzia?
Sasa Kwa kweli tukifata hii mfano ya mwana mpotevu, wakati mtoto alirudi, baba alifurahi.
Ndio.
Na Emmanuel amegusia ile, anasema ya kwamba mzazi unapaswa kujua kwamba mtoto anaweza kufanya makosa, lakini ukuwe na moyo wa msamaha.
Asante sana.
Ijapokuwa ndugu yake hakukuweza kufurahia ile mambo kisi walimpokea, lakini mzazi ni mzazi.
Ndio.
Na wanasemaka hivi, aseme mzazi ni yalala. Mzazi anapasha kujua kupokea vitu. Iko mzazi ni pasteur wa munyumba.
D'accord.
Gisi pasteur wanatutukanaka kule, gisi wanatusemaka. Nona? Bile vyote tunapasha kuvipokea na ile makritike zinatusaidia kukomala.
Ndio.
Na kubadilika.
Ndio.
Sasa mimi naweza kushauria, siwezi kubali mzazi kuchukia mtoto yake, hapana. Kwa sababu tukifata historia ya Daudi mu Biblia, tulisoma na wewe kitabu ya Samuel wa pili.
Ndio.
Tunaona Absalom. Tunaona Absalom.
Yes.
Absalom alifika hata kufukuza baba yake kuufalme. Na Daudi akakuwa mkimbizi. Na hakuacha vile, akalala na babibi ya babibi ya baba yake.
Yake.
Donge unaona kazarau ya vile. Lakini wakati yoyote walitafuta kumuua Absalomo, Daudi hakukuwa na furahi.
Ndio.
Balikuwa wakimuletea raporo ya Absalomo, Daudi anasikia na anajua ya kwamba Mungu angali atarudisha mtoto yake. Na siku yenyewe walimwambia Absalomo alifariki, Daudi alifanya kilio na kalia sana mpaka ule nani ule jemedari mwingine akasema, sasa mbona wewe unasahau hivi vyote wenyewe ule mtoto wako alikufanyizia? Lakini Daudi akasema hapana, ni mtoto yangu. Mi sijaona antuka muzazi mwenyewe anaweza kuchukia mtoto yake ni mchawi. Gisi papa nani Emmanuel alisema. Inaweza kuwa labda huko tuna mapepo na unapaswa uende kwa Pastor Theo uambie Emmanuel anajua adrese yangu, atakupatia na tutamuombea kabisa na aokoki.
Sasa mchungaji, tukiingia mu fact of life, katika maisha ya kawaida, kuna hii tabia ambayo watu wanakuwa nayo ambayo wanasema kwamba unakuta mzazi anaweza kumchukia mtu kwa sababu kusema kwamba baba yako ndo alifanya sikuendelea na masomo, Baba yako ndo alifanya, sijui maisha yangu ilikuwa hivi, ama ningekuwa na maisha bora, lakini huyu mwanaume, unaona, unakuta huyo mtoto anachukiwa mwa hiyo njia. So unaweza zungumzia aje hapo kwa wale wazazi ambao wanakuwa na hiyo tabia ya hivyo?
Yaani mzazi anaambia nani? Njoo anaambia mzazi, anaambia baba
Mtoto. Kuna wazazi ambao wanachukia watoto kwa sababu ya vitu vyenye walitendewa na wanaume wao, yaani ile reaction, ile hasira anaibeba kwa mtoto yake.
Oh, bibi njo anabeba hasira kwa mtoto.
Aha, ya tuseme sasa hivi mfano wewe na mama Jeremi, kisha sasa unamfanyia mbaya mke wako, kisha ile hasira yake ya kwa sababu yenyewe ulimfanyia wewe kama mchungaji, anaanza kuiajire kwa mtoto wako na inatuma anamchukia.
Mimi nadhani ni kukosa hekima, kwa sababu najua maisha tuko tunapita ndani, vitu vinatufuata, vinatupata vitupate kwa bahati mbaya. Kila kitu yote inatupataka inakuwaka ni mafunzo, na wakati unaweza kuwa ndani juu, unaona hawa wa mama ambao ni wake zetu tunapasha vile kuwaheshimu na kuwapenda, sababu wakati mi naonaka ile miezi 9 ambayo mwanamke anachukua mimba na nakaa kunyumba na activité zote zinaisha, lakini sisi wa bwana tunaenda ma activité. Kwa kweli ni kuwatoshea chapeau. Ni kuwatoshea chapeau, lakini ile haiwezi kuwa sababu. Mimi ndiambia mama mwenye anaweza kuwa amechukia mtoto yake amsamehe, amsamehe kabisa. Na unajua ule mtoto hautajua avenir yake, hauwezi jua nini kesho.
Na mtoto ni innocent, mtoto ni innocent pia.
Mtoto ni innocent na haujue nani ataku
Kwenye hakukuwa kwenye mulikuwa ya.
unajua watoto tunawapata. Hii ni mafundisho ingine ambayo tutakuwaka nayo, ambayo ni topic ambayo tutatayarisha. Je, watoto wote ambao tunawazala ni wa mapenzi ya Mungu wala hapana? Mufrançais nani Emmanuel anaweza kunicompléter wala Pasteur Roger, kuko batoto wenye wanabaitaka ba enfant indésirable na ba mtoto, yani mtoto anakuya, baba na mama baliingiaka tu mu baba alitoka melewa, analewa anakamata bibi.
Wenyewe hakupangilia. Mwerere.
Kuko wa bibi wa baba wanakamata kwa kingufu mu nyumba, mimba inaingia, hawakupangilia. Jua kwamba ile matendo yote ambayo mnafanya inaendaka kwa watoto. Unaona. Alafu unaona kitu kingine nitafuta kuongeza hapa. Mimi nasema hivi bandugu, sie wazazi tujikaze sana, tujikaze sana, sababu kuko wazazi wenyewe wanapendaka wacréer uadui zaidi wa mama wanapenda wacréer uadui na wa baba, wala baba anapenda mtoto achukie tu mama yake.
Watoto.
Ile vitu navyo ni hewa ya mubaya. Mimi nasemaka mtu akicréer uadui na mtoto wangu, sijue kama mie iko kitu inaweza kukuluma sana, kwa sababu hakuna upendo wenye iko kati ya we na mtoto ule mwenye anaweza kuya kuivunja ni shetani tu,
Shetani adui kabisa.
Ni adui. Basi Biblia inasema hata Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Ni kusema ya kwamba na Mungu naye iko shoki ilimtokaka ndani, hata niseme vile iko kama alitoaka kitu yake ya valeur.
D'accord.
Ndio vile. Sijue kama asante.
Asante sana. Asante sana. Donc tunaweza sema mu kifupi ni kwamba mzazi haupashi kumchukia tu mtoto wako. Haupashi.
Hauwezi, haupashi, akuwe namuna gani, akuwe kilema, akuwe na shida namuna gani, akuwa na kunyaka pombe namuna gani, akuwa na sharatikaka namuna gani.
Haupashi. Yes.
Mimi nafataka mfano ya papa moya, sita mutaya hapa, lakini aliliwezaka kunimarquer wakati yenyewe watu walikuwa wanasema seme njo vile huko unaacha mtoto yako Unamfuatilia mubi yake, unaenda mubi yake, akasema we haujue ile wakati niko naenda ninafata mtoto wangu kwenye maaktivite zenye niko nafanya, ile ni kumusauver.
Ndio. Ndio.
Ndonge mtoto wako ukaenda cheza kabumbu, Fata mufate kule.
Iko naye.
Akisema papa, mimi nasikia niende bo, siwezi sema vile juu niko pasteur, lakini kama mzazi wewe mtoto garçon wako anasema papa, mimi najisikia leo niende na mie nitembee kubare, umushindikize, iko shauri.
Ndio.
Umushindikize na ubaki nje kugari, unamwambia ndakungoya basi sasa utamaliza niko nakungoya hapo. Yani tuaccompagner batoto, sie peke tuko chanzo ya kupoteza batoto yetu, kuwaonyesha matabia za mubaya kama wazazi.
D'accord.
Mungu aturehemu.
Vraiment Mungu atusamee kabisa kama wazazi.
Yeah.
Na asante sana.
Okay.
Na tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kusema kwamba ikiwa una point, ikiwa una comment, ikiwa unataka, kuna namba hapo kwenye screen zetu, unaweza kupiga hiyo namba ili tuweze kuelewana na kuweza kuchanga mawazo pamoja. So kwa hivyo ningetaka tu kukuambia kwamba wewe ambaye unaendelea kutufata, endelea kutufata. Tunaona Pastor Julien, tunaona Pastor Winnie, tunaona Rutanga Mfariji na wengine na wengine ambao mnaendelea kutufata. Please unaweza kupiga simu ili uweze kuchanganya changa kidogo tusikie una mawazo gani? Is it really true or is it good as a parent to hate your own child that you've given out? Nimesikia mawazo fulani ambayo mchungaji amezungumzia akasema kwamba kuna ile mambo ya kusema kwamba watoto nilikuzaa, sikukuwa na mpango wa kukuzaa. Na kuna wale watu wanasema you came from nowhere, I was not even planning to have you. So na for that unakuta kwamba unaanza kureact different stuff. Is that good for a kid? Is that good for a kid if you doing that? Na isitoshe unaendelea mpaka kuseparate watoto. Unaonesha the favorite child, unaanza kuonesha kwamba huyu ndio iko favorite kwa sababu baba yake. Unakuta mzazi mmoja wa kike, samahani inazungumza kwa kike sana kwa sababu wamama ndio wanakuwa na hiyo mashida sana. Tukisoma katika historia utakuta hizo vitu zinaenda sana kwa wamama. Na kwa hivyo unakuta kwamba mama anajaribu kuonesha ikiwa alipata nafasi ya kuzaa watoto wawili nje, mmoja kando, unakuta kwamba inakuwa ngumu sana kabisa. Inakuwa ni jambo lizito sana ambalo haliko la rahisi kusema kwamba anaweza kuonyesha kwamba huyu baba yake alinitesa, huyu baba yake nilikuwa naye vizuri, na ndio sababu tunaishi naye vizuri, na anamchukulia yule mtoto vizuri kwa sababu kipindi ambacho alikuwa na ule baba kuna vitu vizuri alimfanyia. Huyu mwingine mwenyewe akufanyiwa vizuri anakuwa kando. Tunasema kwamba kwenye Winnipeg Swahili TV hatukuji hapa kuchokoza mtu, hatukuji kutombokea mtu, hatukuji kuwabime ama kuwabize mtu, me tunakuja kucorriger ma erreur, ma mistake zenye tuko tunafanya kwa community. Tuko tunafanya mistake. Kuna mistake, a lot of mistakes that we as people doing, especially parents, especially other peoples. Imagine unafika kwa wakati ambapo unaweza kufika kiwango cha mtoto wako. Wanasemaga aseme ikiwa uko na, let me say, hata mtoto yako anaweza kuwa ni kigawe. Watu wa kunyumba wanasema kigawe, yaani kilishashindikana. Mtoto alishakuwa kishashindikana, akikufa ukikuta wanampiga risasi pale, utafanya nguvu yote uende umurécupérer, ulie, utalia kwa sababu ni mtoto wako, utasikia uchungu kama mzazi. Nataka tu kukukumbusha kwanza, kukuambia kwamba kumbuka tunaendelea kuwa na kipindi chetu cha The Wind of Revival ambacho kinaletwa na Pastor Theo Mutumwa ambaye anaendelea kutuletea kipindi hicho kila Saturday, na tutakwenda kupata mada yetu kuanzia tomorrow. Nafikiri atakuwa anatupatia mada yetu ambayo tutakuwa tukizungumzia, so usikose kujiunga pamoja naye, na kama kawaida tunaendelea sisi kusukuma kabisa, tunaendelea kukupatia kile ambacho tutakupatia. Tulisema ikiwa unaweza taka pia kuleta ujumbe wako kwenye studio zetu, unaweza kutuandikia, kisha tunaweza kukuchukua through Zoom na ukaweza kuhudumia watu. Unaweza kutuongelesha, tukaweza kukuambia, haijalishi ukiwa wapi, tutakuita kwenye programu yetu na utaendelea kutufata. On 20, nataka kukumbusha kama on 26 na 27 Tutakuwa na Pastor Theo ambaye atakuwa anafanya the Night of Visitation ambayo itakuwa kwenye Philadelphia Miracle Ministries, atakuwa akituongoza pale, na tutakuwa kwenye Zoom. Ikiwa unataka unaweza kujiunga pamoja na sisi kwenye Zoom ili uweze kusikia kile ambacho mtumishi wa Mungu atakwenda kuzungumuza. Na tunaweza kukushare pia kwenye Zoom hapa. Ukitaka tukufate, utufate kwenye Winnipeg Swahili TV. Tunaweza kukuachililia live tukiwa kwenye Winnipeg Swahili TV ili uendelee kuangalia kile ambacho kinaendelea kufanyika hiyo siku ya 26 na 27. So bila kukawia, tutakwenda kukuambia tena kwa sababu kuna mwaka ambao unaendelea kukaribia kufika mwisho. Tuko kwenye December, na kawaida ya December sahihi hatuwezi kukusanyika kufuatana na sheria ambazo zipo kwenye nchi. Tungepasha kuanza date 11 ndio hizi ma restrictions zingeanza kupunguka, lakini tunaambiwa kwamba imepelekwa tena mpaka Januari tarehe 8. So na hiyo Januari tarehe 8 ndio bado wanaangalia kama wanaweza kupunguza kidogo. So kwa hivyo endelea bado kujichunga na kumbuka kwamba bado corona ipo, na corona ipo inaendelea kabisa kuumiza watu, inaendelea kuua kwa wale ambao wanapata ile tuseme kupata ile bahati mbaya inaweza kutawanyisha ama kukuua.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg nchini Manitoba.
So kwa hivyo ningependa kukuambia tu mtazamaji wetu ya kwamba tumepata neema kubwa kwa sababu kuna mask.
Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.
Kuna mask ambazo ziko hapa na hizi mask ziko free. Tumeambiwa na mtumishi Emmanuel kwamba walikuwa na 10,000, sasa hii wanabakiana na 4,000. So the 4,000 zimesha ziko pale, ukizihitaji utapata mask yako bure. Pia kuna hizi zingine mask, the same mask, lakini hizi ni za nguo. So ni mask nzuri sana, ukihitaji ukienda kwenye 7-Eleven na mahali pengine utazipata kwa bei not less than $4. Ni mask nzuri sana ambazo zinaweza kukusaidia kukinga mdomo wako. So hizi mask ni mzuri sana, zitakusaidia utakapozivaa, zitakusaidia. So kwa hivyo hizi mask tunakupatia bure. Utatupigia simu, unaweza kutupigia simu, tunaweza kukuletea mask na ukaweza kuvaa ama ukakuja ukazitafuta wewe mwenyewe kwa sababu unahitaji hiyo kitu. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba mtazamaji ambao umeendelea kutufata, tuko tunazungumzia na karibuni tutakuwa tukikutoka ama tutakuwa tuko tunakuacha kufatana na program zetu. Kesho tutakuwa na kipindi chetu ambacho tutakuwa tukizungumzia, we will be talking about the mistakes. Tutazungumzia makosa ambayo wanawake wanaifanya katika ndoa. Baada ya kuolewa kuna makosa ambayo wanaifanya. Sasa utakwenda kukaa pamoja nasi ili tuweze kuzungumza, na nitakuambia ikiwa utajisikia kwamba kuna zile makosa zingine unaweza ongeza ambazo wanawake wanazifanya, basi kesho utakuwa pamoja nasi. Usituchoke kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kubadilisha, community yetu. Kuna makosa fulani ambao wanawake baada ya kuolewa wanaifanya, na bado tutazungumzia pia makosa ambayo wanaume wanaifanya baada ya kuoa. So usibanduke, tuko tunajiandaa kwa ajili yako. Siku ya kesho utakuwa pamoja nasi tukizungumza. Na usisahau kwamba baada ya hapo at 10 p.m. tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor. Asante sana Pastor Didier Kalombo, tunashukuru sana, Mungu akubariki. Tunashukuru na tunapokea baraka zako, na tunataka kukuambia kwamba tutakuwa na pastor ama apostle, ninamuita nabii, prophet kutoka Kenya, anaitwa John Mwendwa, ambaye kila mara anatuletea jumbe nzito sana, na this round ana jumbe nzito sana ambayo inahitaji uweze kufuata. Ana jumbe nzito kabisa ambayo hutaikosa kabisa. Kesho tutegee, utapata ujumbe huo saa 4 kamili ya hapa Winnipeg. Utakuwa umeipata kabisa jumbe hiyo. Baada ya kumaliza hiyo ujumbe, tutakuwa na yeye kwenye studio zetu, atakuwa akituletea vitu vizuri. Nilikuambia kwamba on Friday tena tutakuwa na mada ingine, itakuwa mada ingine funny, lakini nitahitaji mtakwenda kuchangia kwa sababu itakuwa mada funny. So unajua kuna vitu vingine ambavyo tunavichukulia kama kawaida. Mimi nimeona kwamba kesho tuzungumzie jambo lingine fulani. Kuna hii tabia ambayo wamama wetu wanakuwa nayo, Tabia ya kuvaa manguo za wababa sana, tabia unakuta mwanamke havaagi tena nguo zake na za ndani havaagi tena nguo zake, anaanza vaa tu za mwanaume, maboksa za mwanaume ndo anaanza vaa, eh? Yani matriko za mwanaume ndo anaanza vaa, masengle za mwanaume ndo anaanza vaa, yani zake havai tena. Lakini sijui sasa swali tutageuza ikiwa wanaume na sisi tuanze kuvaa zao, hatujui sasa. Sisi tunaweza onekana a little bit crazy, so usitoke on Friday tutaizungumzia. Tutakuwa na hiyo mada on Friday, please ujiunge pamoja nasi ili uweze kuzungumza, uweze kuchangia mawazo yako, tuweze kusikia kile ambacho unaweza kukiongea juu ya hiyo mada. Kumbuka uko nami Solomon Baleke kwenye studio, nikitokea hapa Winnipeg, Manitoba, na tunasema kwamba tuko tunaendelea kuwakaribisha nyinyi wote. Mada yetu kama kawaida on Saturday saa 12 kamili tutakuwa na mchungaji Pastor Theo. Pastor Theo ni mchungaji wa Philadelphia Miracle Ministry ambaye kila mara anazungumzia The Wind of Revival. The Wind of Revival ni kipindi ambacho kinakuwa kabisa ni kipindi kizuri ambacho inakuwa tunaita ni kama uvumi ama upepo wa uamsho. Upepo wa uamsho ni kipindi kizuri ambacho kinaletwa na Papa Pastor Theo, anaendelea kusukuma neno pale kabisa. Tunamuona kabisa frere kutoka Vancouver, anatuambia kwamba anafurahi sana na programu yako. Asante sana papa, tuko na tunazungumzia, tunakaribisha pia unaweza kujiunga na sisi kila mara, tunaweza kuita kwa Zoom ikiwa una vitu vya kuzungumza, unatupatia program, tunakuleta kwa Zoom, unaongea kutokea hata kama hauko Winnipeg. Tuna pia program nyingine, tuna watu ambao wako Vancouver, Afro CCTV, pia tuna hudumu sisi wote pamoja. So endelea tu kutufata, endelea kujiunga pamoja nasi, utaendelea kupata vitu vizuri ambavyo viko pale. Nilikuwa nazungumzia The Wind of Revival ambayo inaletwa na mchungaji Pastor Theo hiyo Friday ama hiyo Saturday saa 12, Vancouver inakuwa saa 10 ya saa 10 pale ya jioni, na pia hapa ni saa 12, Ottawa ni saa 11 ama Quebec, kule kote ni saa 11, na Afrika maybe ni masaa, maybe ni saa 9, saa 8 ya usiku pale, something like that. So kwa hivyo niko nasema kwamba tuko na mchungaji kwa hiyo kipindi, hiyo program anaendelea kutuletea baraka. Tutakwambia by kesho, tutakwambia maybe program nyingine ya jambo ambalo atakwenda kulizungumzia on Saturday, kwa sababu huwa tunapenda kukuambia mbele ili uanze kujiandaa mbele ya wakati. Na jambo lingine la mwisho ni kukuambia kwamba tuna kipindi ambacho tunakiita Muda wa Mungu. Muda wa Mungu ni kipindi ambacho kimeanza kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo kinaalika wachungaji kutoka mbali na mahali pengine. Na wakati ambapo tunaendelea kualika wachungaji kutoka ngambo Afrika na mahali pengine, Australia, Canada, US, Asia na mahali pengine kote, tunawaita, tunawaambia kwamba kipindi hicho ni Muda wa Mungu. Na kwa kipindi chetu cha Muda wa Mungu tutakuwa na mchungaji ya Papa Didier Kalombo. Anasema kwamba muendelee pia kumfata kwenye channel yake. Anasema kwamba iko na Masi Gospel TV. So iko na Masi Gospel TV. Endelea kumfata pia hapo please. Kila mara ninasema endelea kuwachangilia wengine. Wakati mtu anakuletea ujumbe wa maana, ujumbe mzuri, mufuate please. Share video yake. Endelea pia kuchangia kwa programu zake ambazo wanazifanya. Tunafanya hizi vitu, tunapoteza muda, tunatumia pesa ili tuweze kukupatia wewe ujumbe ambao kesho unaweza kukusaidia. Na endelea kumfuata kwenye Gospel TV ya hapa hapo Vancouver. Ana channel yake, na ikiwa unataka kwamba tunaweza kujiunga pamoja na Gospel TV, unaweza kutuambia tukafanya link na tukaendelea kuwahudumia watu pamoja. Mungu akubariki, brother Didier Kalombo. So kwa hivyo ninataka kuambia kwamba nilikuwa nazungumzia kuhusu Muda wa Mungu. Ni kipindi kizuri ambacho kinaanzia hapo saa 3 usiku baada ya mchungaji Pastor Theo, tunakuwa na Muda wa Mungu. Na kwa hivyo kwa hii wiki, hii Saturday, la Saturday tulikuwa nami ambaye nilikuwa nazungumzia kuhusu kutii, lakini hii wiki tutakuwa na mchungaji Pastor Joseph Mitima Erindagabagabo wa Mshegero wa Bugondo kutoka Australia, Brisbane. Atatokea hapo Brisbane, tutakuwa naye live. Ninajua itakuwa usiku kwao, lakini hapa tutakuwa saa 3 kamili ya Winnipeg time. Tutakuwa na mchungaji Pastor Joseph ambaye atatoka Australia, Brisbane. Atakuwa akituzungumzia kuhusu uongozi ama kiongozi ni nani na uongozi ni nini. Tutamfuata live, atakuwa akizungumza, tutamleta through Zoom, na nitakuhitaji mtazamaji uweze kumfuata. Utakwenda kumfuata hiyo Saturday. Atakuwa akizungumza mambo mazuri sana, atakuonyesha jinsi gani wewe kama unaweza kuwa kiongozi, jinsi gani kiongozi anapasha kuwa na uongozi ni nini. Kuna wale watu ambao wamesema kwamba tuna Yes, karibu sana Pastor Thomason. Naona Pastor Thomason anauliza kwamba wamemaliza, walikuwa sijui kama walikuwa na program zingine, lakini anauliza kwamba ikiwa wanaweza kupiga simu. Bado ingali wazi, unaweza kupiga simu, unaweza bado kupiga simu ili kuweza kuchangia mawazo yako. Tuna pia simu kutoka hapa, naona ni Quebec. Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV.
Hey, kama uko online.
Yes, tuko kwenye line hapa, tulikuwa tunataka kusikia una mawazo pia kuhusu mzazi.
No, ndishwa mulo namenya mkola mwingira mtu.
No, unaweza ongea hata kwa simu, hakuna shida mama.
Sasa parce que ndio mmenya ko munigari ni nyingire nabona byalahira nabike email ya lahira tu sampo.
Okay, unaweza tumia simu, hakuna shida mama.
Na manake ni kusema hivi tu niseme.
Ya, unaweza zungumuza tu, hakuna shida. Tuko tunaongea kuhusu je, mzazi anaweza kumchukia mtoto yake ambaye aliyemzaa?
Ah,
Yeah.
hakuna mtu yuko anasema.
Wewe huko wewe ndo tunasikiza.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa, asante. Hakuna, mimi kwa lwangu niko mzazi.
Ndio.
Niko mzazi na ninajua kwamba mzazi hawezi kumchukia mtoto. Nini naweza tuma mzazi atachukia mtoto? Sioni mzazi, mtoto anaweza akachukia mzazi, lakini mzazi hawezi akachukia mtoto. Hata iwe nini. Uko naona watoto wengi wanaenda wanafanya vitu vya aibu sana vya kuchukiza mzazi. Mzazi anafadhaika, anapatishwa haya. Unalia unalia, lakini mtoto ni mtoto. Akirudia nyumbani unampokea, unajaribu kumshauria. Ni kumshauria zaidi sisi kama Wakristo. Uko nakumbuka neno la Mungu ambalo linasema usamehe. Unasamehe na unakumbuka ile miezi 9 kama sisi wa mama ulibeba ule mtoto tumboni. Unaona, unasema hapana, huyu ni mtoto, ni mtoto. Ukienda kibiblia unaangalia ule mtoto ambaye amebeba ulinzi wake, alipotea mbali.
Ndio, mwana mpotevu.
Mwana mpotevu. Alifika huko akatapanya mali yake yote kwa njia ya mbaya, ya washarati, ya nini, ya ulevi. Baba kwenye alibaki na uchungu. Hakuangalia tena aseme mbona nilishampatia ulinzi wake? Hapana. Alisema tu mwanangu ameenda, amepotea, amekufa. Sasa baba kabaki na uchungu, manake kidonda rohoni. Kila siku macho ilikuwa kwa ile njia mtoto alipitia. Lakini siku alirudia, baba alikuwa wa kwanza kwenda kumkumbatia. Hakuhesabia tena ile makosa yote mtoto alifanya kupeleka ile mali yote kwenda kuyatapanya. Basi alipompokea akaruhusu hata kumfanyia karamu kubwa. Ile inaonyesha upendo wa mzazi. Upendo wa mzazi kwa mtoto iko kubwa sana, na mzazi hawezi chukia mtoto wake, hapana. Hawezi. Na ndio maana tuko tunasema watoto wangekuwa kama vile wazazi, ile upendo ungeendelea daima na daima. Lakini huko naenda kuona fasi watoto wanaanza kuua wazazi. Zaidi katika hizi nchi tulikuja hemo, huko nasikia mtoto aliua mzazi.
Ni aibu sana. Lakini kwa sisi wazazi, hata mtoto anakukosea, ile upendo, ile damu iliyowaunganisha haiwezi kutuma utamchukia mtoto.
Juu kuna
Anakufanyia mabaya yote, lakini unakuja sema mtoto kweli haungekuwa mtoto wangu kama sijui, unasema maneno tu ya kumfariji. Ndio hivyo.
Juu kunaonekana kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba wanawachukia watoto wao kufatana na hali ambao waliwapata ndani, kufatana na ile hali ambao waliwaconcevoir ndani, seme hawakuwa wanapangilia yaani mtoto alizaliwa wenye hakuwa kwa mpango. Mwingine anakuambia baba yako alikuwa ananichukia ama baba yako alinifanya hivi, inatuma ile hasira inaenda kwa ule mtoto na anamchukia mwa ile.
Hapana. Na anaweza kuwa na hasira, mzazi anaweza kuwa na hasira kama mtoto anamchukia sana, anaweza kuwa na hasira lakini anamrudia tu ile moyo wa uzazi. Anamrudia tu hata kama baba alitesa ule mama katika kupata ule mtoto. Lakini ni mtoto ulibeba miezi 9. Ni mtoto ulibeba miezi 9. Ile machungu yote, ile maumivu, ile matatizo ulipata katika ile mimba yote inatuma ile upendo haiwezi toka kwa mzazi. Hapa niko naongea kama mama. Unaona? Ile upendo ndio haiwezi toka kwa mzazi kwa ajili ya mambo mengi umeyapata kwa ajili ya ule mtoto. Kwanza ile wewe peke ule unasema kama baba alikuchukia wala ulimubeba wakati baba alikuwa anasema sitaki tuzae, tutie vitu vya majira. Sasa unaona baba anakutukana anasema ondoka utoke uende, unaona, lakini wewe unakazana unasema nitaenda wapi tena na hii mzigo. Unakomalisha ile mimba unaizaa. Hayo yote ndio inatuma unakuja kukumbuka, unasema huyu mtoto siwezi kweli nikamchukia. Tunaona hata ananifanyia mabaya, mtoto ananichukia hivi, ananitesa hivi, lakini ninavumilia kwa ajili ya ile mateso yote. Na sijui niko nalea nini kesho yake. Huyu mtoto anaweza kuwa sijui nani, banasemaga jogoo anatoka katika liyai.
Ndio.
Kesho naweza kuyasikia huyu mtoto iko ministre, iko president, atakusaidia katika mambo mengi.
Kabisa.
Ungekuwa sema ulimchukia sasa pale umtupe mbali, kesho yule mtoto anageuka president. Unaona? Ndio maana inafaa kufanya angalisho zaidi kwa sisi wazazi kulopoka lopoka maneno mengi mengi mbele ya watoto. Biblia inasema, tukienda kibiblia inasema hata ulimi unaumba. Yale maneno unalopoka huko unatukana mtoto yanaweza kumupata. Unaona? Kwa kwa wazazi haifai kulopoka lopoka maneno mabaya kwa watoto. Haujue nini Mungu anapangilia kwa ule mtoto. Watoto wote ni wamoja na haifai kuchagua watoto kama mara mingi unasikia sema huyu anapendwa na mama, huyu anapendwa na baba. Il faut éviter ça kama conseil kwa wazazi.
Na nini haswa inafanya wazazi wakuwe na hiyo hali ya kusema una watoto wawili, watatu, wanne, lakini kuna wale ambao unapendelea, kuna yule ambaye unapendelea zaidi?
Bon, mimi personnellement siwezi sema ile iko hivi, lakini kama kwa wengine wazazi ambao wanafikia kwa ile hali inafuatana usina hali ya mtoto. Saa moja huko naita mtoto fulani, paf, kale katoto kako kepesi kanakimbia. Na mwingine unamuita ufanye hivi, iko dégourdi yake apende kusimama. Wala kila mara ye ni mwenye magomvi, mwenye magomvi nyumbani. Utaenda kuona amuru ya baba au amuru ya mama inakuwa tu tu, anaanza kuita ni ule moja, anaonekana kama ye njoo akishakuwa mtoto mwenyewe anapendewa, or we kwa roho yako haumtukii, haufanyi chochote. Lakini ile kumtumatuma, kumletea makado, kuleta, utaonekana huyu njoo anapendewa mnyumba huyu. Unaona? Sasa normalement iko vraiment déconseillé, tuseme iko conseillé kwa wazazi kutokufanya côté moya kwenye utapencher kwa watoto. Kama uko na watoto nyumbani, haifai kujipencher kwa moja wala kuonyesha upendo kwa moja tu. Inafaa watoto wote wapeleke kwa mstari moja, kupwe moja, d'égalité ya wote wapende, uonyeshe kama unawapenda.
Ndio. Okay, asante sana, tunashukuru watu wanakusikiza mawazo ambayo umechangia hapo.
Itawasaidia watazamaji wetu ambao wako wanatazama kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Tunashukuru. Huyo alikuwa ni mzazi mwingine, mama yetu kutoka hapo Montreal, Quebec. So mtazamaji ambaye anaendelea kututazama, tunakushukuru. Tumesema kwamba ikiwa una hatuja kufungia, karibu tutamaliza kwa dakika kama 5 hivi, tutakuwa tuko tunafunga kipindi chetu. Kumbuka tutakuwa tena kesho pamoja na wewe kwenye Winnipeg Swahili TV. Takupatia chance uweze kupiga tena simu yako ya mwisho nisikufungie. Naona Pastor Thomason. Karibu sana. Karibu sana Pastor.
Ya, Bwana asifiwe.
Amena mchungaji.
Ndio. Ya, samahani sana nimeingia nyuma kidogo kwa line,
Asante sana. Ndio.
lakini nilikuwa napenda nichangie kidogo. Sitachangia mingi, natafuta tu kuleta point moja kufuatana na mada ambayo umeleta.
Okay.
Ni mada nzuri sana. Ya, lakini changio yangu ilikuwa ni kuangalia, ndio mzazi hawezi kumchukia mtoto ambaye amemzaa, lakini nilipenda tuangalie zaidi kwa nini mzazi anaweza kumchukia mtoto, paske tujue kwamba
Ndio. Yes. That's another.
chuki yote ni kitu ambacho Mfransa wanaita iko sentiment, na kila sentiment yote inakuwa causée na quelque chose.
Ndio.
Ni kusema chuki haiwezi tokea comme ça dans le vide, hapana. Kama unasema mimi nachukia mtu ni sababu kulikuwa question fulani, kulikuwa jambo fulani ambayo ilitendewa, na ndio maana ile ndio nafikiri tulipasha kuingia kosana, ni kosa gani ambayo mtoto anaweza fanya na itume mzazi amchukie.
Inaweza tuma mzazi amchukie.
Ya sababu tusisahau ya kwamba kuko watoto, ingawaje nimesikia wengine wameintervenir pale, hata kama mtoto anafanya nini, sisi wazazi ndio tuko na devoir ya kuwasindikiza, lakini hatuwezi sindikiza mtoto mu makosa. Ili kitu mwe naomba tunajua mtoto kama iko nafanya makosa, hata Biblia imeturuhusu wazazi tunahitaji hata kumchapa fimbo, inahitaji tumchape fimbo.
Ndio.
Hatuwezi kumtupia maua, hatuwezi kumfurahia eti kwa sababu ni mtoto tu inabidi tumfurahie kwa kila kitu. Hapana, hata Biblia inatukataza hiyo. Tunakumbuka shida ambayo ilitokea mu Biblia pale na watoto wa Eli.
Ndio, katika hekalu.
Sijui unajua hiyo historia. Watoto walikuwa wanaanza chafula vitu ambayo iko nafanya kazi ndani ya kanisa, na mpaka Mungu akachukia akawapiga.
Ndio.
Ni kusema kuna kile ambacho kinaweza tuma kwa kweli. Mimi najua mzazi anaweza kuchukia mtoto, lakini inabidi sasa kuangalia ni kosa gani exactement ambayo inaweza fanya kwamba mtoto achukiwe na mzazi. So ni kusema unaona mzazi kwa ngambo yake iko na zenye tunaita les droits, disons non, les devoirs des parents envers les enfants. Ama masharti za mzazi juu ya mtoto.
Mbele ya watoto.
Na watoto nao kuna ile ambayo inaitwa les devoirs des enfants envers les parents.
Des enfants envers leurs parents. D'accord.
Unaona? Sasa kuko kile ambacho mtoto anahitaji kukifanya, na wakati ya kukifanya atakuwa hatembei mzuri na mzazi, sherti ile kitu kitaota ndani mwake ya kusema kwa nini mtoto anaweza kufanya hivi. Kitu cha kwanza ambacho Biblia kwanza inasouligner sana, ukisoma Biblia utaangalia, nafikiri hata mwa Efeso, ukiangalia hata ile ni commandement gani ile ambayo inashurutisha mtoto kuheshimu baba na mama ili siku zake zipate kuwa nyingi, unaona.
Yeah, ndio.
Na Biblia kwenyewe sasa inakuya kwenda mbali, namwambia eti jua kuwe na maisha marefu hapa duniani, unaona.
Aha, lazima muheshimu, ndio. Kwamba ni mzazi, ni Mungu wake wa duniani.
Unaona? Ya sisi tumeangalia tu ni ile oh, mzazi anachukia mtoto, lakini Mungu yeye haone ile chuki. Mungu yeye anaona mpaka kunivo ya mauti. Wakati mtoto hauheshimu baba yako na mama, na ile hali ya kutokuheshimu baba na mama inaweza kuwa vitu mingi. Kuko watoto wenyewe ni wakosa adabu mwa hivi, na unakosa kama bali inakosa vile virisi mwa hivi ya kukosa adabu ilimuingia ndani na inaenda kosa vaccin. Unaona, mtoto anaweza kosea para adabu. Mtoto kuko watoto wenyewe wanapigaka wazazi yao, kuko watoto wenyewe unakia kutana mpaka wewe mwenyewe hauko ndio mzazi wake, ndio unaanza sikilia ule mzazi huruma. Ni kusema nini?
Huruma ya.
Kuko watoto ambao unakuwa kutana ile chuki inaingia ndani ya wazazi, lakini haikutokana na mzazi. Hawezi chukia mtu kwa bure, inatokana na vyenye mtu alifanya. So mimi nafikiri batoto ndio wenyewe bangeliweza kuelimishiwa vizuri, baelewe Ya kwamba mzazi ni Mungu wake wa hapa duniani, na devoir moya ya kabambi ya huyo mtoto ni kumheshimu mzazi wake.
Alifanya, d'accord.
Kama anamheshimu mzazi wake, anamtia kwa nafasi yake, hakuna chuki ambayo inaweza kuwa na hakuna jambo mbaya. Kila mzazi anapendaka mtoto wake akuwe bien, iko namtakia wema mazuri, future ya mzuri na kila kitu yote ya bien, amuprotecte, amupende, amuzie kile, amfanyie kile kile, kila mzazi. Lakini watoto wa leo ndio ambao wako wanajicompromettre mpaka wanaumba mambo mengine ndani ya wazazi. Basi Mungu akubariki mpendwa, na hiyo ndio contribution yangu nitafuta kuleta.
Oh, asante sana. Ya, nilisikia Pastor ulizungumzia kuhusu kusema kwamba tungepashwa kuambia ndo watoto. Sasa hapa nafikiri maybe siku nyingine ndio tunaweza zungumzia watoto, lakini kwa leo tulikuwa tunaangalia mu aspects ya je, mzazi anaweza kumchukia yule mtoto ambaye amemzaa yeye mwenyewe, na peut-être tungesema kwamba hatukwenda ile deep sana kusema kwamba the reasons zenye zinaweza tuma mzazi amchukie, na ndio nilikuwa naita nikisema kwamba ikiwa unaweza kuwa na more than that unaweza contribute, but next time maybe tunaweza fikiria pia tuguse kwa ngambo ya watoto zaidi, kujua kwamba ni Mungu wake, hizo vitu zote. Lakini tunashukuru sana mchungaji kutoka kutupigia simu zaidi na kuweza kuchangia hayo mawili matatu ambayo inaweza kusaidia jamii. Basi Mungu akubariki, tunashukuru.
Mbarikiwe wapendwa, asante sana.
Asante.
Bye bye.
Yeah. Nimesema kwamba tunakaribia kumaliza. Kuna ndugu alikuwa anauliza kwamba tunaweza kutuma namba. Namba yetu ya simu iko hapo kwenye screen. Ni namba yetu kabisa iko hapo. Ukitaka kupiga unaweza kupiga Frere Didier. Nimeona Frere Didier ameuliza namba ya simu. Namba ya simu ni 204-869-94460. 204-869-4460. Hiyo ndio namba yetu ya simu. Ikiwa unaweza kupiga, unaweza kupiga sahi, kwa sababu bado tunabakia, tuna almost tunamaliza. Karibuni tu kwa dakika kama ngapi tunapasha kumaliza. So kwa hivyo nitataka kuambia kwamba uko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kuzungumzia mada mbalimbali. Na ninataka kukuambia kwa neno la kwenda kumalizia, ikiwa utakuwa na chance ya kupiga simu, basi unaweza kupiga uchangie, kwa sababu tunahitaji contribution yako kwa ajili ya kusaidia community yetu at large. Mahali kote ambapo wanazungumza Kiswahili ni sawa, zungumuza. Kuna jambo ambalo ningetaka kuweka ni kusema hivi. Unajua wandugu watazamaji ambao mnatutazama hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, watu wengi nilisikia watu wanazungumza kusema kwamba hawawezi kuchangia ama hawawezi kukuja kwa Winnipeg Swahili TV kwa sababu tunaongea Kiswahili. Sijakataa mtu asikuje kuzungumza kwa sababu naongea Kiswahili. Hata kwa BBC, hata mahali pengine wanaongea Kiswahili. Kuna kipindi cha Kiswahili, kuna kipindi cha Kiingereza, kuna kipindi cha Kifaransa na vingine. Ikiwa unaweza jisikia kwamba hauko able kuongea Kiswahili, unajisikia kwamba unaweza kuongea Lingala yako vizuri na kuna watu wanaweza kukuelewa vizuri, basi kwa nini usikuje upase message? Unaona, kusema kwamba ni Kiswahili, ni Kiswahili kweli. Kiswahili chetu kinazidiana. Kuna Waswahili ambao wako Tanzania, kuna Waswahili wako Kenya, kuna Waswahili wako Uganda, zote na Kongo, vyote ni Viswahili, lakini tunaelewana kwa njia nyingine. Kuna wale ambao wanazungumza Kiswahili kinachangiwa na Kifaransa, kuna wale wanaongea Kiswahili kinachangiwa na Kiingereza kufatana na mahali kwenye wametoka. Kuna wale wanaongea Kiswahili kinachanganya na Kiganda, kuna wale wanaongea Kiswahili kinachanganya na lugha zingine, hata Mkongo peke yake unakuta kwamba tuko na Viswahili tofauti, lakini bado tunaelewana. So usijisikie kwamba umebakia kutokukuja kufanya kazi ama kukuja kupeana message kwa Winnipeg Swahili TV kwa sababu hujui Kiswahili. Njoo, watu wanahitaji ukuje. Watu wanahitaji ukuje. Na nataka kuambia kwamba kwa wiki ambayo inakuja, Saturday ambayo inakuja, tutakuwa pia na mgeni wetu ambaye tutakuwa naye kwenye Zoom, though itakuwa like a business setup. Ni mtu ambaye ana duka, ni mtu ambaye ana business yake na anataka kuleta live kwa Winnipeg Swahili TV ili tuweze kuzungumza na yeye kuhusu biashara yake. Na ni vitu vizuri sana, utaviona kabisa na utafurahi. Na viko hapa ndani ya city, lakini watu wengi hawajui. Lakini tunataka kuambia kwamba tuna kipindi cha nieleze ama nijulishe. Pia ukitaka kujua zaidi, ukitaka kuelewa, Utaweza kutucontact, tunaweza kukuweka in contact ili uweze kuzungumzia programu zako. So, samahani, nataka kuambia kwamba tuna wadhamini wetu ambao wanaendelea kutudhamini kila mara. Ikiwa tunasimama leo, kuna watu ambao wanasimama kutupatia. Unajua, mi nasema kudhamini sio lazima mtu akupatie pesa peke yake, sio lazima mtu asimame na wewe kwa vitu vingine, hapana. Nataka kuambia hata maombi yako ni kitu cha maana, hata mawazo yako ni kitu cha maana, hata kushare video yetu ni kitu cha maana, hata muda wako ambao unachukua kutuangalia ni kitu cha maana, mtazamaji ambaye anayetuangalia. Yaani hakuna kitu kenye unaweza kufanya katika maisha kisikuwe cha maana. Unajua katika Biblia, mi hupenda mambo za reference ya Biblia. Unajua ule Lazaro mwenye wanasemaga kwamba Lazaro alikuwa na tajiri, tajiri alikuwa anakula, akakuwa anaangusha tumanyama na analogota umbwa zinamuramba. Usifikirie kama ule mtu, kama ule tajiri angempatia tu zile vitu zilikuwa zinaanguka, ampatie nazo kwa roho mzuri, alikuwa na chance kubwa ya kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini madharau ilituma akaanguka. So wakati utamsapoti mtu, msapoti mtu kidogo ambacho utamsapoti mtu kidogo, hata kushare video yetu, hata kwenda kwa YouTube subscribe channel, kwa channel yetu ni kazi pia, unasaidia, una promote kazi yetu. Hata hii kushare video zetu una promote kazi yetu na unatupatia na sisi moyo. Mi huwa nashangaa, unakuta kwamba watu ambao wanafanya nonsense, watu ambao wanafanya ujinga kwa mitandao wanajaa, watu wanajaa, wanajaa, wanajaa. Lakini mtu ambaye anazungumza kitu cha maana cha kukusaidia hautaki kushare. Unakuta mtu ana scroll, anapita tu. Mtu anafika YouTube anaona, huyu anazungumza, anapita tu, anapita tu. Tafadhali tusaidiane, tusaidiane kupiga kushare. Mimi nakuwa na tabia yangu, mimi nikiingia tu kwa channel ya mtu nione kwamba sija subscribe, napasha kusubscribe. It doesn't matter. Hata kama sitamfuata kila wakati, lakini na subscribe juu namsaidia naye ule mtu aweze kujisikia kwamba kazi anafanya kuna watu wanaifuata. Unakuta mtu anapita tu, mwenzenu anakuambia subscribe on our channel, unapita tu. Watu wa mipira wanapata milioni za views na watu wengine wanasimama katika mambo za Mungu na vingine hamuwapatie kitu chochote. Tubadilishe mtazamo, tubadilishe mwenendo wetu ili tuangalie jinsi tunaweza kufanya society yetu ikue ya maana. Nataka kukushukuru mtazamaji kwa kuweza kutufuata. Nikikukumbusha tu ya kwamba tutakuwa bado na mchungaji wetu ambaye tunamuita Pastor John Mwendwa. Basi endelea bado kutazama hiki kitu kutoka kwa Pastor John Mwendwa, then tutarudia. Na kumbuka tutakuwa naye kesho, tutakuwa naye na mchungaji Pastor John Mwenda ambaye anatoka hapo, ama ni prophet ambaye anatoka hapo jijini Moi's Bridge hapo Kenya. Basi karibu, angalia hicho kitu na Mungu atakubariki.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana kwenye kipindi chetu Sauti ya Faraja ambayo inaletwa na mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa kutoka ATG Chapel Moi's Bridge hapo jijini Kenya. Mtazamaji, endelea kutufuata kila Thursday, kila Alhamisi tunaendelea kukutanana na mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu ambaye anaendelea kufanya kazi kwa bidii. Utalipwa kile ulichopanda. Basi usikose kutuletea mahitaji yako, magonjwa na vingine vyote. Tunaendelea, Mungu anaendelea kufanya kazi. Usikose kila Alhamisi na saa 4 ya usiku hapa jijini Winnipeg.
ATG Chapel Mombasa Kisimani, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Isaac Olo, anawakaribisha watu wote kwenye ibada za maombi na kufunguliwa siku za Jumanne na Alhamis. Ni ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 kamili asubuhi hadi saa 9 kamili ya mchana. One on one ni kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 kamili mchana. Revival ni Ijumaa kuanzia saa 11 kamili jioni hadi saa 2:30 usiku. Taratibu za ibada siku za Jumapili ni kama ifuatavyo. Intercessory ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 3. Bible study ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5. Na main service inaanza kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 8. Enyi nyote mliosumbuliwa na ndoto mbaya usiku, ukosefu wa kazi, Malumbano katika familia, utasa, magonjwa yasiyopona. Ni wakati wako wa kufunguliwa sasa. Usikose. Kanisa la ATG Chapel Mombasa linapatikana Fairdeal Building, Kisimani, Malindi Road, ground floor, room number G3. ATG Chapel Mombasa Kisimani, nyote mnakaribishwa bila kukosa.
Bokeba, bokeba, ntina mokolo ya lelo bokono babengi COVID-19 ezali koboma. Bolanda na bokebi ntina nini esengeli komibatela mpo na bokono ya COVID-19. Na liboso esengeli ya kosala nyonso mpo na kozala na maboko peto. Na yango esengi ya kosukola maboko na mai na savon ou bien kopakola désinfectant antibactérien na maboko mpo bamikrobe ebombamaka mingi na maboko ou bien na se ya manzaka. Soki ozali kosolola na mutu, azala kokosola to te, zala na ye na distance ya 2 mètres. Kobosana pe te ya kolata masque mpo na kobomba yo na bakosukosu ya moto ya bokono ou bien na basoi ekoki kobima na moto oyo azali koloba. Masque oyo kolata, kotobola yango te na bambuma oyo ya zolo. Kobosana te ke masque chirurgical ezali ya kolata mbala moko mpe na kobwaka na fulu. Kokabela mutu masque oyo olati te. Soki olingi kokosola, bomba monoko na yo na zolo na lolenge tozali kolakisa. Ozala yo moko to na bato, keba kotia misapi na monoko, na zolo to na misu mpo ekoki kobomba bokono. Soki omoni moto pembeni na yo azokosola, yebisa ye arespecte mitindo oyo et puis akende komona monganga. Na mitindo topesi, soki biso banso torespecte yango, tokobatela libota na ekolo.
Na night of visitation, the night of divine visitation ambayo inakwenda kuwa 26 27 December at 7 p.m. to 8 p.m. Itakuwa inaletwa kwako na mchungaji Pastor Theo kutoka hapo Philadelphia Miracle Ministry kupitia Zoom, Facebook Live. Pia watu wa Facebook muendelee kutufuata, mtaendelea kupata vitu vizuri kutoka kwenye mchungaji Pastor Theo Mtumwa. Mungu akubariki mtazamaji. Pia Winnipeg Swahili TV hatutakosa kuambatana pamoja nao. Usikose, tutashare na tutaendelea kufuatilia. Baraka zako ziko pale kwa wewe ambaye unazitaka. Kwa wewe hauzitaki, basi endelea kutufuata. Basi karibu mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, na leo tuko hapa ndani ya studio zetu ambapo tunaendelea kukuletea tena programu nyingine ambayo inaenda ku happen mwisho wa mwaka na Pastor Theo, Crossover Night Prayer. Usikose kuhudhuria kwenye mkutano through Zoom, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunapaswa kukutana wote pamoja, tuombe pamoja na tumshukuru Mungu. Usikose na mchungaji Pastor Theo wa Philadelphia Miracle Ministry. Mungu akubariki. A crossover night on 31st December tutakuwa live kabisa, live ili uweze kusherehekea na sisi tukiendelea kuvuka mwaka pamoja. Philadelphia Miracle.
Basi karibu sana, tunaendelea kukushukuru tena na tunaendelea kusema asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuata kutoka hapa jijini Winnipeg Swahili. Hii ni TV yako ambayo tunasema ni Swahili TV, na Swahili ni lugha tu, ni lugha tu ambayo tunakuwa nayo, na ulikuwa pamoja nami mtangazaji wako Solomon Baleke kutoka hapa studioni za Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kumwomba Mungu kuendelea kutubadilishia mambo mazuri, kuendelea kutufanyia vitu vizuri katika maisha yetu, na ninawashukuru wote. Natoa salamu zangu kwa watu wote, marafiki zangu wote ambao mnanitazama, bila kumsahau brother Emmanuel Kazungu, ambaye tunamzoea zaidi Baba Arno kutoka hapo Regina, Saskatchewan. Tunaendelea kupenda sana Winnipeg Swahili TV, tunaendelea kukupenda na tunaendelea pia kuwashukuru wandugu ambao mnaendelea kuchangia kwa mada zetu za kila siku. Tunawapongeza zaidi na kuendelea kusema Mungu awabariki. Sisi tuko hapa Winnipeg, tuko hapa ndani ya Saint Vital ambapo tuko located Chesterfield Avenue.
So ukitaka kutujua zaidi unaweza kututafuta hapo kwa 60 to 54 Chesterfield Avenue. So tuko pale ndani ya city, down in the south part of the city of Winnipeg. That's where we are located. So ukitaka kutujua zaidi, nataka kuambia kwamba bado tuko na mask. Kuko mask zenye ziko hapa. Ukitaka mask, kuko mask kuliko ende ununue, kuko mask zenye ziko hapa. So if you need mask, mask are here for free. You don't need to pay any money. So it's just for free. So this is just to help you and protect you not to dispose or to give people that the virus. So tuko na zingine mask tena, zingine ziko hapa za surgical mask ambazo ziko hapa for free. Ukitaka njoo uchukue, utuambie, tuandikie, tutakutumia mask ama utakuja uzichukue for free. We can drop it or you can come and pick it somewhere in our studio or wherever. So if you need more mask, so we can contact Emmanuel Kabila from Voice of Winnipeg. Wako nazo za kutosha. They have more mask. It's only you to come and pick them. So wanasaidia mask za kutosha. Ukitaka wanaweza kukupatia. So we have a lot of mask that we can offer for you. These are masks. If you need, just for free, we will give you. Don't worry. So we have surgical too. Remember, coronavirus is still there, though the vaccine is coming, whatever, but don't get scared about that. I think everything is gonna be in control. So asante sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwenye Winnipeg Swahili TV. Kumbuka tulikuwa tunazungumzia, and don't forget to sanitize your hand, everything you do, don't forget. Nilikwambia kwamba tuko kwenye studio zetu na tunaendelea kuzungumzia mada yetu ambayo ilikuwa je, mama ama baba, wewe mzazi ambaye umezaa, unaweza kumchukia mtoto wako? Ikiwa unaweza kumchukia mtoto wako, kwa nini umchukie mtoto wako? Tumepata point, tumepata input za watu ambazo wamezungumzia mengi. Ukitaka kusikia zaidi, ikiwa umeingia nyuma kwenye program hii, basi unaweza kwenda kwenye YouTube, utapata video hii kwenye YouTube, unaweza kufuata na kusikiza vizuri ya ile mada ambayo tumeizungumzia. Tumesema kwamba ukiwa uko na mada yako, ukiwa uko na business, ukiwa uko na project fulani ambayo unataka kufanya na unataka watu waweze kuifuata, unaweza kutucontact, tunaweza kukuleta live kwenye Winnipeg Swahili TV na ukaweza kuexplain what do you do. Biashara unaweza kuzungumuza, business, anything, kusaidia watu mawazo fulani, unakaribishwa. Unajua kuna vitu vingine ambao watu tunajaribu kujiconfuse, kufikiria kwamba wakati ambapo nakuja unafanya kitu unanisaidia mimi, na mimi ninasaidika kwa sababu ninafuata, lakini sio mimi ila jumuiya ama community ndio inafaidika zaidi. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba ukijisikie huru wakati unakuja, ninakupatia nafasi uweze kufanya kazi, fanya kazi. Unaona, mimi ni mtu mmoja, lakini unaweza ukaokoa maelfu ya watu ambao wanatufuata, mamia ya watu ambao wanatufuata, sababu kuna watu wengi ninajua, nina imani wanatufuata. So wakati ambapo unapana ule ujumbe kwa watu, unawasaidia ndo wao, na mimi unanisaidia nikiwa mmoja wao, lakini unasaidia wale watu ambao hawaelewi. Kuna watu hawajui kitu kwa sababu hawajapata information, lakini wakati ambapo wanakuja hapa unawapatia ile information, ndio watu wanaanza kuelewa, oh, kumbe ni hivi ndio inakuaga. Then you can. Kila mara tunazungumzia, tunasema kwamba tutawaletea even advisors ambao wanazungumzia hali ya manyumba, kwa nini mtu anunue nyumba, umuhimu gani wa mtu kununua nyumba hapa Ulaya, kwa nini unapasha kufanya. Tutawaletea watu hao ili waweze kutu explain. Sasa sisi tunataka, ukitaka mtu wa insurance tutakuletea, ukitaka mtu ambaye anaweza kukusaidia kupanga maisha tutakuita, tutamuita socialist, wote tutawaita wakuje wakuongeleshe na wakuambie kile unaweza kufanya katika maisha, kwa sababu lengo letu ni kwamba tuweze kusaidia jamii iweze kupona na haya mambo ya vitu ambavyo tunavipitia haswa katika nchi hizi ambazo tuko nazo. Basi nilikwambia kwamba ni wenu Solomon Baleke ambaye niko ndani ya studio kama mtangazaji wako, na ninaendelea kuwashukuru wote ambao mmeendelea kutufuata tukiwa hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki. Mimi kwangu nitakwenda kusema alamsiki. Mungu akubariki, na haswa zaidi nawashukuru wote kwa upendo ambao mnaendelea kutuonesha kutoka hapa Winnipeg Swahili TV.
Na sina la ubaya na sina la ziada kushinda hili ambayo nimelifanya leo. Na kesho kumbuka, tutakuwa pamoja na wewe saa 2, tutakuwa na wewe tena, tutakuwa tunazungumzia makosa ambayo wanawake wanafanya baada ya kuolewa. Najua itakuwa ni topic yenyewe inahusu wanawake sana, lakini ni mojawapo ya makosa ambayo wanaifanya baada ya kuolewa. Wanafanya hayo makosa, wanajua kwamba wamefika sasa, hawahitaji kufanya vitu fulani. Nafikiri siku moja tumeweza kuzungumza na mchungaji Pastor Thomason, maybe siku ingine tutachukua program ili tuweze kuzungumza tena zaidi kuhusu hiyo mambo ya ambayo alizungumzia kuhusu jamii. Kulikuwa na maswali mengi sana ambayo tuliyazungumzia, na tuna plan tena kuweza kukuja tena next Wednesday, tutakuja pamoja naye ili tuweze kuzungumzia tena mambo fulani kuhusu jamii kwa wanaume na haswa kwa wanawake. Tutakuwa tukiwajaribu ili kuweza kuangalia jinsi tunaweza wasaidia jamii na kuweza kuangalia muondoko gani tunaweza enda nayo kama familia. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba usiondoke, endelea kuwa kwenye Winnipeg. Wakati wowote unatuona, weka pale, finya pale, kidole pale ili upate notification zetu. Wakati wowote ule ambapo tunaingia live unapata notification kwamba tumekuwa live ili uweze kutufata. Nawashukuru, karibuni. Tutaendelea kupata vitu tena kutoka Afrika kwa sababu tayari maaparei zetu na vitu vyote vimefika tayari, na tunaendelea bado, kazi itaendelea kuingia tena. Karibuni tutaanza kukupatia vitu za Afrika. So kwa hivyo endelea kutufata na Mungu akubariki, bila kusahau wadhamini wetu ambao wanaendelea kutushikilia, The Philadelphia Miracle Ministries ambao wanaendelea kusimama pamoja nasi, ambayo inaongozwa na mchungaji Pastor Theo, na pia tunakuwa na Dieu Miracle ambayo pia ni kanisa linaendelea kutushikilia na ambayo inaongozwa na Pastor Thomason. Pia Sial Canada ambayo inaendelea kutushikilia mkono katika kila mambo yote ambayo tunafanya. Hiyo ni organization ambayo pia inashughulika kuwahamisha watu ama kuwasaidia watu. Pia tuna Gabti pia ambao Gabdi wanaendelea pia kutufuata na kuendelea kutusaidia katika kila njia, ambayo inaongozwa na Papa Msaka. Hao wote ni watu wako nyuma yetu kwa kuendelea kufanya kwamba tuwaone kwamba Winnipeg Swahili TV inaenda mbele. Na bila kusahau wazee wangu wa mama yangu Papa Pastor Bahati na Mama Esperance ambao pia wanaendelea kuwa wakaribu kutufuata, na wengine wote ambao wanakuwa kwenye kundi la Winnipeg Swahili TV, ninawashukuru wote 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 wote. Samahani sana, kuna watu ambao tulikuwa tumepatia Zoom, kuna watu ambao tulikuwa tumepatia link za Zoom. Kama kawaida unajua vitu za wazungu viko na mambo mishkila. So hiyo mishkila sometimes unatumia mtu Zoom inakuwa na muda fulani, ikiwa hawezi ingia direct unakuta kwamba ile Zoom link ina expire, inaisha, inabidi utume ingine. So wakati ambapo tunakutumia link, yani ndio sababu tunataka wakati ambapo tunakutumia link unakuwa ready ili tuweze kuchukua hiyo nafasi kuweza kuzungumza. Basi kumbuka ulikuwa kwenye Winnipeg Swahili TV na mimi wako ni Solomon Baleke ambaye kila mara ninakukujia, kila mara ninakuletea vile ambavyo unahitaji nikuletee. Mungu akubariki na uendelee kutufuata. Mimi yangu nitakwambia alamsiki, Baba wa mbinguni akuwe pamoja na wewe, na usisahau kitabu cha Luka 15 ukiwa mzazi, Luka 15 kuanzia 11 pale unaweza kuendelea kufikiria kuhusu hilo jambo ambalo tunaliita la mwana mpotevu. Basi Mungu akubariki. Mungu akubariki. Bye, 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 bye. Karibu na bye tena.
Nakuhitaji ewe Yesu, siku za maisha yangu, sitachoka kukuita ijapo kuwa shida.
Mkono wako Yesu umwepesi kuniokoa. Naamini, naamini Yesu utatimiza ulioniahidi Yesu. Mkono wako umwepesi kuniokoa.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.